Kama vile jana tulivyokuwa na muda mzuri. Mada kama ilivyotangazwa, majini. Pamekuwa na mambo mengi, lakini kabla ya hapo naomba namsubiri mwalimu mwenza ili akija hapa aweze kufungua mkutano huu kwa njia ya maombi, na baada ya kufungua mkutano kwa njia ya maombi twende vizuri.
Basi tuweze kuamini, tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu uliyeziumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, tunasema ni asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa tena katika mji huu wa Kikambala ili tuweze kuendelea kujadiliana maneno yako. Baba wa mbinguni, viwanja hivi uvitakase, walimu watakaosimama kwa ajili ya kutoa maneno yako uwe pamoja nao. Anza pamoja nasi tunapoanza mkutano mpaka tamati yake, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Asante sana Mwalimu Patrick. Ndugu zangu wapendwa, hatutapoteza muda, maana ningependa leo tuwe na maswali mengi sana kiasi, ndio mwalimu? Kwa hivyo tutachukua 15 15 ili tuwe na maswali, na kabla hajakuja mwalimu upande wa Kiislamu, kwa muda mrefu pamekuwepo na tetezi katika dini hizi mbili. Naweka utangulizi kwa dakika moja tu. Waislamu wao wanajua wale ambao wana mapepo ama majini ni Wakristo, na hilo wanalijua vizuri. Hata wakimwona Mkristo huwa wanamuona ni kana kwamba ni pepo ama ni nini. Wakristo nao wakimwona Muislamu wanaona huyo na jini, ai, yani ni kama jini jini kava kanzu vile. Sasa kwa sababu maoni hayo yapo, mimi hakuna jambo ambalo nachukia kama tutumie akili zetu pasipo maandiko. Leo tunapata nafasi, Waislamu wamekuja mapema, tunashukuru. Tunataka tuingie kwenye mada dakika 15 15 na tutaingia kwenye maswali. Mada ya leo, majini ndugu za kina nani? Noelewe kwamba majini, mapepo, hiyo ni chote ni kitu kimoja, kasoro tu lugha ndo tofauti. Sijui kama nataka kuomba pita pale hivi mwalimu, pale hivi upewe microphone uweze kutia dua. Ingia hapo ombe, umefanya vizuri sana, tafadhali.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim khairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Asante sana mwalimu upande wa Kiislamu, nafikiri amemaliza kuto ku Ay, one two. Basi utakuja hapo unamsomea. Basi nafikiri nasubiri dakika 15. Anasema mwalimu anayetangulia wa Kiislamu anapiga dakika 5 kama sijakosea, si ndio hivyo? Napiga dakika 5 kisha baadaye mwalimu Abubakar atakuja kupiga dakika 10. Basi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Musa Kinyanjui kutoka kaunti ya Nyandarua. Okay, mada leo Wakristo wanasema ya kwamba sisi kama Waislamu mandugu zetu ni majini. Sasa nilikuwa nataka kidogo tuangalie tujue kati ya sisi Waislamu na wao Wakristo Majini ni ndugu za kina nani na ushirikiano wa majini uko upande gani wa Uislamu ama wa Kristo? Tuanzie kwanza na Qur'ani ambacho ni kitabu chetu, tujue kwamba majini katika Qur'ani ambayo ndio tunaiamini, ambayo ni imani yetu, tunaamini hao majini kivipi? Nipigie Qur'an 15 26 na 27.
15, 26, 17, mwalimu kwa wale wenye kuandika. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Shafika mwalimu nasema, na tumemuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa.
Naam. Na tumeumba mwanadamu. Tulie mwalimu, msomaji wangu. Naam, huyo ni nani? Ni mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo wenye kutoa sauti. Nani jini? Na jini ako vipi? Tuendelee 27.
27 nasema na majini tuliwaumba kabla
Majini,
majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba baada ya yani hao majini waliumbwa kabla ya wanadamu na waliumbwa kwa upepo wa moto. Piga Quran 51 56.
51 56, mwalimu kwa wale wenye kuandika ni Shafika mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tujue kwa ajili gani?
51 56 nasema,
Ngoja kidogo. Tujue kwa nini akaumba watu na majini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Yeye ndio ameumba wanadamu na yeye ndio ameumba majini. Haya, tuone katika Qur'an hao majini na wanadamu Mwenyezi Mungu kusudia kuwaumba ilikuwa nini?
Nasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Naam. Naam. Hakuumba majini na watu ila wapate kumwabudu. Haya, piga hapo 72 1 mpaka 3.
72 Suratul Jin, mwalimu kwa wale wenye kuandika 72 Shafika. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Nasema 72 1 hadi 3.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema sema nimefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Naam. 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 Ngoja hapo hapo. Walisikia majini hawa, walisikia Qur'an ikisomwa, wakasikiza. Baada ya kusikiza wakasemaje?
Wakasema inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini,
Naam. Inaongoza katika uongofu. Baada ya kusikia inaongoza katika uongofu wakafanyaje? Wakaiamini.
wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Wala Wala hawatamshirikisha Mola wao na
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, Hakujifanyia mke wala mwana.
naam. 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 Allah anasemaje? 5 5 90.
Tano na
Naam, 5. Quran 5
Qurani 5 5:60 mwalimu.
5 90.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Maida kwa wale wenye kuandika 5:60.
Naam. Sikia Allah anatuambiaje kuhusiana na mambo haya ya kuabudu masanamu nao ambao wanasema sijui mambo gani ushirikina. Tuangalie hapo 5:90.
Nasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamare na kuabudiwa, naam, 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 yote hiyo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo
Basi jiepusheni navyo nyinyi waumini, ili mpate kufaulu.
ili mpate kufaulu.
Naam. Sasa baada ya kuisikiza Qur'an, turudi upande mwingine katika kitabu ya wao Wakristo, tuwasikilize sasa, kati ya sisi Wakristo na hao, kati ya sisi Waislamu na wao Wakristo, nani ambaye wako na ushirika na majini? Msomee Walawi 17:7.
17:7 Walawi kwa wale wenye kuandika 17:7 Walawi. Sawa.
Haraka haraka.
17:7 17:7 Walawi nasema kwa wale wenye kuandika, nasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
Naam. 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 Aha. Ngoja, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kwa hivyo walikuwa wanatoa, ehe,
kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usherati nao.
kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usherati nao. Wanawafuata hao majini, wanafanya nini? Usherati nao.
Nao.
Twende.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao,
Sheria hiyo itakuwa ni sheria ya milele kwao, hata yani kizazi baada ya kizazi, hata ukufe hao wengine wanakuja kizazi milele na milele, kwamba mnafanyaje?
kizazi baada ya kizazi. Wanaendelea na usherati nao.
Wanaendelea usherati na majini. Ehe, piga Luka 4:41.
Luka 4:41 kwa wale wenye kuandika.
Ukisikia watu wengi wanapiga kelele, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu.
Luka 4:41 mwalimu.
Naam.
Luka 4:41 nasema
Naam. Watu wengi. Luka 4:41.
Shafika mwalimu.
Naam.
Luka 4:41.
Naam.
Shafika.
Naam.
Wacha nikamate moja kwa moja Luka 4:41 shafika mwalimu, nasema pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele wakisema, wewe u mwana wa Mungu.
Nasemaje? Naam. Pepo nao, naam, wehe, wakipiga kelele wakisema wewe mwana wa Mungu. Kwa hivyo itikadi wametoa wapi? Kwa mapepo.
Wametoka kwa pepo wachafu
Itikadi ya kusema mwana wa Mungu wametoa kwa mapepo. Ehe,
wakisema, wewe u mwana wa Mungu.
wakisema wewe u mwana wa Mungu, akawakemea asiwaache kunena.
Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa yeye ndiye Kristo.
Kwa hivyo hii itikadi ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu wameitoa kwa mapepo. Mapepo ndo walikuwa na hiyo. Haya, teremka hapo Mathayo.
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 8:28.
Mathayo 8:28 nasema katika wale pepo waliopagawa na pepo wachafu kwa makaburini.
Naam. Ndio.
Nasema
Naam.
nasema Mathayo 8:28 nasema yale aliposikia naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo waliokutana naye wanaotoka makaburini wakalia mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile.
Naam, alipofika ng'ambo. Naam. Watu wawili wenye pepo waliokutana naye wanaotoka makaburini wakalia mno. Naam.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, una nini nawe mwana wa Mungu?
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, wakimwambia, una nini nawe mwana wa Mungu? Sikia, mapepo wote hao mapepo ndio wanasema kwamba nani? Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mapepo ndio wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wala Yesu mwenyewe hajasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ehe.
Je, umekuja ili kututesa kabla ya muhula wetu?
Je, wachia hapo, imefika hiyo. Piga Mathayo. Mathayo 16:23.
Mathayo ngapi? Mathayo 16:23 mwalimu, kwa wale wenye kuandika.
Naam. Tusikie Petro naye aliitwa nani?
Mathayo 16:23.
Wanasema sisi Waislamu sisi tuko na uhusiano na mashetani na majini. Tuangalie kwa kitabu yao basi tusikie wanasemaje. Hatuwaulizi wao, tunauliza kitabu yao kwa sababu wao wanafuata kitabu. Au sio?
Sawa.
Naam.
Mathayo 16:23 nasema, akageuka akamwambia
23. Naam, naam. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwake, maana
Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu.
hawayawazi yaliyo ya Mungu, wanawaza ya wanadamu. Ehe. Yohana 6:70.
Yohana 6:70 Yesu anasema, je, mimi
Petro alikuwa na tabia kama ambayo wako nayo sasa hizi, kuwaza ya wanadamu, hawawazi ya Mwenyezi Mungu, wanawaza yao kwa yao, wa wanadamu kwa wanadamu, hawawazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wanataka kupotosha wengine. Ehe.
Yohana 6:70 nasema, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani?
Yohana 6:70. Naam. Naam. Na mmoja wao akachaguliwa ni shetani.
Alimnena Yuda Iskarioti, maana yeye ndiye atakayemsaliti.
Na mwalimu malizia.
Ah, bana ndio msomee haya. Wamesema wamegawana muda.
Sawa.
Haya, dakika wacha Mkristo akusomee.
Safi. Vizuri kabisa. Kwanza ndugu yangu ametembeza vizuri katika aya ambayo amekoti. Kwanza mi nataka kuingia katika moja kwa moja katika mada sahihi vizuri kabisa. Nipige kwanza 46:29 Qur'ani ili ndio tuje katika zile context ambayo ndugu yangu amepitia kabisa. Kwanza 49 46 29 Qur'ani haraka haraka.
49 inasema hivi, 29 nasema kauli yangu.
Safi. Twende. We, unapita wapi mitaa gani wewe?
49
46:29 wewe unapita wapi?
inasema hivi, 49 46
Safi. Twende. 46 26 46:29.
inasema
Safi.
46 inasema 29 inasema na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
29. Safi. Aha. Twende. Na wakumbushe kwanza, Muhammad anaambiwa, mfano alikuwa ni kama hapa hasa, anaambiwa na wakumbushe tulipokuletea kundi moja la majini, twende kuja kwako, likasikiliza Qur'ani kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani,
Safiri.
basi walipohudhuria
Basi walipohudhuria katika ile namna ya kusikiza Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walisema majini kuambiana, nyamazeni,
walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wale majini walisema nyamazeni, sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Na ilipokwisha somwa,
Na ilipokwisha kusomwa hiyo Qur'ani,
walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya,
na walirudi kwa jamaa zao hao majini wakiwaonya. Twende.
wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa.
Wakasema, enyi watu wetu, hakika baada ya Musa. Piga tanbii, kwa sababu majini sisi tunakubaliana kabisa, jini ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu aliwaumba. Kwa nini Mungu aliwaumba? Aliwaumba majini lengo na madhumuni kufanya ibada. Akiwa jini hafanyi ibada, basi yeye anakuwa kafiri. Ndio maana katika kafiri watu wengi ndio wanasema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Haraka haraka, piga tanbii, twende.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kama alivyopelekwa kwa wanadamu
ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Safiri
kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
safi.
Lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao
Lakini namna alivyokuwa akikutana nao hao majini hatujui sisi.
hatujui sisi.
Je, Yesu naye alikutana na majini? Nipige 10. Je, Yesu naye kama alivyopelekwa mtume kwa majini, mtume kwa majini, na hivyo hivyo naye Yesu anazungumza nini? Nipige 16:15 Marko. Hivyo hivyo ndio Yesu naye alipelekwa kwa majini. Haraka haraka, twende.
16:15 Marko inasema aaminie.
Safi.
16 inasema 15 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
16:15. Safi. Akawaambia Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kwa kila kiumbe, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri kwa kila, yani kwa injili kwa kila kiumbe. Naye kwa sababu jini ni kiumbe Mwenyezi Mungu anaambiwa pia Wakristo wako na kazi ya kwenda kuhubiria jini na shetani. Lakini kwa kuwa Yesu mwenyewe ndo katika aya ambazo ndugu zangu alikoti, katika namna ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakutana na hao majini, namna hiyo alikuwa hajui. Lakini kuko na namna gani Mungu anazungumza nini? Nipige Qur'ani 6:112 Qur'ani. Rudi Qur'ani 6:112 Qur'ani, ili ndio tuangalie context ambayo ndugu yangu ameenda kufundishia vizuri. Twende. Safi.
Inasema na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui,
Na namna hii kwanza Mungu anamwambia na namna hii tumemfanyia kila nabii yoyote maadui. Twende.
nao ni mashetani
Nao ni mashetani miongoni
katika watu na mashetani katika majini.
katika watu kuna, yani miongoni mwa watu kuna shetani na miongoni mwa majini pia kuna shetani. Mfano kama ndugu yangu alivyokuwa ametoa katika aya moja kwa moja, ndio shetani ambayo Yesu alikuwa naye katika miongoni mwa wale watu alikuwa na Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alikuwa hafati maagizo ambayo Mungu anamuelekeza. Na pia katika Yesu, katika mwanafunzi wake mmoja bado Simioni Petro aliitwa ni shetani. Sasa vipi Mungu anazungumza nini katika Wakristo? Katika hiyo ibada ambayo Wakristo kwanza Mungu sisi ametuambia, katika ndugu yangu amesema, hebu nipige Qur'ani mwalimu, nipige Qur'ani 7:16 Qur'ani, ili tuangalie kuna uhusiano gani, kuna uhusiano gani baada ya yani shetani na ibilisi.
7:16.
Katika sisi tunaambiwa kweli sisi jini ni ndugu zetu, lakini hao Wakristo huyu shetani anakuwa ndugu yao kivipi? Nipige 7:16 Qur'ani haraka haraka.
7:16 nasema akasema, kwa kuwa
Safi safi, piga 15, anza vizuri, twende.
inasema akasema Mwenyezi Mungu utakuwa miongoni mwa waliopewa muda,
Akasema yani yule jini baada ya kukufuru alipoambiwa muadhimishie Adamu kwa kumsujudia, akaambiwa yani yule shetani jini hakumsujudia, akawa na ile sifa, akatoka katika ile sifa ya kijini akawa na sifa ya shetani. Twende. Lakini shetani akaambiwa tumekufukuza katika hii ngome yetu, katika rehema zetu, toka huko peponi.
lakini si mpaka wakati huo.
Ndo alipokuja duniani, ndo shetani akamwomba mwenye, kabla haja kuja duniani akamwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia basi nijalie niwe muda usinisife mpaka siku ya Kiyama. Mungu akamwambia kweli huo muda utapata, lakini sio mpaka siku ya Kiyama. Twende.
Akasema kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Akasema twende. Kwa kuwa wewe Mungu umenihukumia mimi kupotea.
upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako
Safi. Basi hiyo ndio maana sasa Wakristo wanajihusisha na shetani. Ndio maana shetani alisema nitawakalia waja wako kwa njia yako iliyonyoka, ambayo ni dini yako. Twende.
ili niwapoteze.
Ili niwapoteze. Shetani alichukua garantia, anasema nitawakalia waja wako waliopotea katika njia iliyonyoka ili niwapoteze. Twende.
Kisha nitafikia kwa mbele yao
Kisha mimi shetani nitapigana, nitawakalia kwa mbele yao, twende, na nyuma yao Na kuumeni kwao
na nyuma yao na kuumeni
Na kuliani kwao na kushotoni kwao wengi katika wao
na kushiliani kwao, huyo na kushotoni kwao, wengi wengi katika hao twende safi safi.
utawakuta ni wenye kushukuru.
Ndio maana watu wengi wamejihusisha na msalaba, kwa sababu msalaba, Yesu mwenyewe alichukua hiyo garantia na anawaambia, mimi nitawakalia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao. Watu katika hiyo himaya wanakuja kuweka misalaba katika nyumba za ibada, hali ya kuwa hiyo ni kazi ya shetani, alichukua garanti kupoteza watu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Mwalimu Abubakar. Anaitwa Abubakar Mribe, alitangulia na Kinyanjui. Kinyanjui akachukua dakika kama ngapi vile, kama 8, baadaye akampisha Abubakari Muribi. Kinyanjui, Abubakari wote ni wakusilimu. Lakini kwa bahati nzuri nilikuwa nawatamani sana, na lengo la kuweka mkutano hapa niliweka kwa ajili ya hao ambao wanasilimishwa wakaletwa, ndio lengo, na Mungu amejalia leo angalau kidogo wamekuja 1 2 3 4 kama 10 hivi. Asante sana. Sasa mwalimu, wewe huna kazi mwalimu Patrick, maana kashamalizia, amesema majini ndugu za kina nani? Basi sasa wewe funika funika tu, maana shamaliza kazi, ndio tulikuwa tunataka. Haya, anza mwalimu wangu, mwenyekiti unasema anze.
Nianze.
Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi naona tuna kibarua cha kufundisha hawa Waislamu kwa sababu eti anasema aitwaje Kinyanjui yule,
Bwana. Yule anaitwa Kinyanjui, yule anaitwa Mribe.
ndio maana akapotea huyu. Yaani unajua amekuja kwanza amebadilisha mada akaingia kwa mwana wa Mungu sijui, lakini kwa kuwa Abubakari amemaliza vizuri, amekubali majini ni ndugu zao.
Naam.
Sasa sisi kazi tulionayo hapa ni kuziba mashimo kidogo pale ambapo amejaribu kuboronga kwamba na sisi pia tunashirikiana na majini. Nafikiri hiyo ndio ya muhimu.
Sana.
Hayo mengine yote sijasikia kitu, kwa sababu huyo bwana mdogo amekuja akasema ulevi na kamare ni kazi ya shetani, akasahau kule peponi kuna mtu haswa wa pombe.
Yaani niende huko.
Ari, mwalimu ungekuwa umefika
40 na ngapi ile Sura Muhammad?
ndio 45, 47, 47 nafikiri 115 kama sio.
47 ile. Anasema mwalimu mwenyewe amesema hivi kwamba kamari na pombe ni kazi ya nini?
Ni kazi ya shetani mwenyewe.
Ya shetani. Aya, 47:15 Qur'an.
Inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, mfano wa pepo waliahidiwa watawa
Mfano wa pepo, yaani paradiso walioahidiwa, ndio
Waislamu, yani wacha Mungu, itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda
itakuwa hivi katika pepo yenu ambao mmeahidiwa na Allah kuna mito ya maji
na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi, ya ulevi,
ndio na mito. Kumbe kuna mito ya nini? Na amesema ulevi ni kazi ya nani?
ya shetani,
Kwa hivyo pepo wanaokwenda ni ya nani?
ya shetani.
Sijui umeelewa kijana.
Wakati akisilimishwa kusomewa hiyo.
Sasa wewe usitoe maandiko tu kwa sababu umeona Abubakari ameandika hapo.
Na mwalimu, na kuonya usiende na aya nzito ukaona vilemba vimevuliwa. Ninawajua sana, kwa hivyo toa hafifu hafifu.
Nitawapeleka pole pole, tawapeleka taratibu, kwa sababu naona ndio wanaanza kujifunza funza.
Uone Abubakar avai kofia ile kikiumana, anavua tu kanzu, anatembea njiani. Soma andiko, nisome andiko gani mwalimu wangu?
Hatari sana. Mwalimu wangu amekuja akasoma kitabu cha Walawi sura ya 7 aya yake ya 17.
Naam. Walawi. Kijana apendeza. Walawi ngapi mwalimu? 17.
7:17.
Inasema mwalimu wangu, Walawi tena anatoa aya safi.
Ndio. Tena nzuri nzuri tu. Huyu unajua, huyu moyo roho yake ni Mkristo, lakini mwili tu ndio Muislamu.
Naam. Kabisa. Mwalimu, wewe kumsikia akisema sisi wa Kristo akabadilika akasema sisi Waislamu.
Huyu Kinyanjui huyu. Ewe soma andiko mwalimu.
Inasema 17:7.
Inasemaje? 17:7 inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Wala ndio. Kumbuka kwanza hapa inakanushwa, hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini, ndio
Endelea kusema ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
ambao wafata ili wafanye uasherati naye. Yesu yeye alipoona uasherati huu akafikiria ni uasherati wa kingono.
Sheri. Naam.
Hebu maliza andiko kwanza.
Endelea kusema Mwalimu wangu, sheria hii itakuwa ya milele, kizazi baada ya kizazi.
Sheria hii ndio itakuwa ni ya milele hata tusishirikiane na majini. Kwa hivyo hapa ni kukatazwa, imekatazwa, sijui umeitoa ya nini tena katika uasherati. Lugha ya Biblia huwezi kuielewa mpaka uvue hiyo kofia na kanzu uje tukufundishe.
Naam.
Uasherati sio ule unaofikiria wa ngono peke yake. Acha nikuonyeshe uasherati mwingine. Waamuzi 2:17, kitabu cha Waamuzi.
Hajui Waamuzi. Andika, anaandika.
2:17, kitabu cha Waamuzi.
Kinyanjui, Bwana asifiwe sana.
Uasherati sio huo unaojua kijana peke yake.
Yaani mnasilimisha mtu bila kumfundisha dini.
Unajua Waislamu wanakuja, naambia unaangalia hii kitabu inasema vibaya, oh Yesu alikuwa ni Muislamu, sema ashhadu anna Muhammadi Rasulullah.
Naam.
Mtu anaingia tu katika bila kujua.
Basi.
Soma andika mwalimu.
Kwani muda ni wa kwako?
Muda ni wangu unautumia ninapotaka mimi.
Aya ngapi mwalimu?
Inasema aje mwalimu?
Waamuzi ngapi?
2:17.
Yaani vile unafurahi kweli. 2:17. Mwalimu wangu anasema sampuli hii.
Inasemaje? Ndio.
Inaanzia hapa chini sio juu. Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao.
Ndio. Ndio.
Maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine.
Maana walifanya uasherati nini? Kumbe ukiacha Mungu wa kweli ukafata miungu mingine umefanyaje? Huo ni uasherati tayari.
Uasherati.
Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akawaambia msifanye hivyo, msishirikiane na mashetani. Mimi namfuata kijana kwa taratibu, maana amekuja akatoa kitabu cha Luka akajaribu kusema katika Luka 6:70 kwamba ule anayezungumzwa naye ati naye anaitwaje yule Iskarioti, ati naye ni shetani.
Naam. Anaitwa Naam.
Sasa akasema katika wanafunzi wa Yesu pia kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa ni shetani, lakini ni lugha kidogo hakuelewa. Wacha tumfundishe taratibu. Nenda 22 hiyo hiyo Luka, soma aya yake ya 3.
22 Luka.
Soma aya yake ya 3.
22 Luka, 22 Luka sio?
Ndio.
Luka 22.
22 3 kitabu cha Luka 3.
Naam mwalimu wangu. 22:3 Luka.
Ndio.
22:3 nasema shetani shetani akamwingia.
Shetani Kumbe alifanyaje?
Alimwingia.
Alifanya kumuingia, sio kwamba ye mwenyewe alikuwa ni shetani.
Akamwingia Yuda aitwaye Iskariote.
Akamwingia Yuda Kumbe shetani alifanya kumuingia Yuda. Yuda alikuwa sio shetani. Wewe Biblia huwezi kuelewa hivyo nafikiri kijana. Kwa hivyo hapo nikamalizana naye, lakini mwalimu, siwezi kushuka bila kuwafundisha swala nzima la majini.
Naam.
Na jini ni nani?
Sana.
Maana unajua walitapatapa hapa kidogo kidogo. Sasa mimi nataka kuingia ndani.
Naam.
Tujue jini ni nani, shetani ni nani. Kuna tofauti ya jini na shetani kama walivyosema hawa. Nichukulia asili ya majini.
Hii hapa imeandikwa na ulama wao.
Nafikiri Kinyanjui hii hajui, hajai kuiona hii.
Mwandishi ni Dokta. Dokta Ahmad Heki Shakir.
Msomi huyo. Huyo msomi mkubwa sana huyo. Inasemaje ukurasa wa 105?
105 mwalimu wangu nakaribia.
Inasemaje?
Ukurasa wa 105 anasema, Je, Ibilisi ni jini
Inasemaje? Je, swali linaulizwa, Ibilisi ni jini au ni malaika?
au malaika? Jibu linakuja, ni jini aliyetokana katika jamii ya kijini.
Linakujaje? Kumbe shetani ni nani?
Ni jini katika jamii kijini.
Aliyetokana ya Hiyo ya kwanza ujue shetani ndio jini. Sasa kama shetani ni jini, tuulize hivi kabla sijaenda mbali, huyu shetani ni wa dini gani mwanzo?
Naam. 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 Ewe.
Ukurasa wa 20 asili ya majini hapo hapo.
Hapa hapa kitabu hiki msalimie Kinyanjui.
Ndio manake
Hii hatasomewa mpaka atoke msikitini.
unajua pale msikitini hawezi kusomewa, ndio maana sisi hapa tunamsomea. Hii hapa inasemaje?
Inasema mwalimu, ukurasa wa 20 kitabu hiki Asili ya Majini.
Kinasemaje?
Inasema ni bahati mbaya kwamba
Ni bahati mbaya kwamba
Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada
Adamu na Hawa hawakufanikiwa katika jitihada zao
za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Muislamu.
ndiyo na wanawe ndiyo
Ni mtume Muhammad tu, tena neno tu lina uzito wewe,
Ni mtume tu Ni Mtume Muhammad tu alifanyaje?
ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu.
Nani? Akawa kumbe shetani ni wa dini gani? Na hawa ni wa dini gani?
Muislamu, Waislamu
Kumbe hawa na shetani ni madugu.
sana.
Shetani Muislamu, na tumeona shetani ndiye ule ule jini.
Kitabu cha kwao.
Sasa mwalimu, kwa kuwa shetani ni Muislamu, Qur'ani inasemaje?
Naam mwalimu wangu.
Kitabu cha Qur'ani sura 49 aya yake ya 10.
Nasema 49:10.
Ndio.
Maana ni nasema hivi mwalimu wangu, nakaribia 49:10.
Inasemaje?
Hii hapa naisoma.
Alafu niingie kwenye masala mazito mazito hapa.
Hamna tatizo mwalimu. Inasema kwa hakika Waislamu wote Ni ndugu.
Inasemaje? Kwa hakika ni nini? Na shetani ni nani?
Muislamu.
Watajijazia wenyewe. Kwa hivyo shetani naye ni Muislamu na ni ndugu yao hawa. Mwalimu, 72 aya yake ya kwanza.
Nipo. Qur'ani 72 aya ya kwanza.
Ndio.
Inasema sampuli hii.
Inasemaje?
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Imefunuliwa kwangu ya kuwa
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani ikasema,
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasemaje?
Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Hakika Ndiyo.
Kwa hivyo tumeamini.
Majini wameamini kitabu gani?
Qur'ani.
Kinyanjui anaamini kitabu gani?
Qur'ani.
Abubakari anaamini kitabu gani?
Qur'ani.
Na majini wanaamini Qur'ani. Teremuka.
Anasema wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Ndiyo.
Na hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Asante.
Hakujifanya mke wala mwana.
Kumbe mtu wa kwanza walioanza kutangaza habari hii kwamba Mungu hana mwana ni mapepo, majini. Sasa hao majini wanasemaje? Aya ya 14 hapa.
Aya ya 14 nasema, Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Inasemaje? Nasi Angalia, majini wanawadanganya hawa, kuna miongoni mwao wamesilimu
na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Kumbe jini akisilimu anakuwa ni nani?
Muislamu.
Na Muislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Kwa hivyo majini ni ndugu za kina nani?
Waislamu.
Ndio unaona misikitini mwalimu, hakuna kutoa jini. Wewe ushaisikia shekhe anatoa jini?
Alikuja hapa jamaa kaonyesha watu maji. Maji, maana msikitini haiwezekani, akaona afanye sarakasi hapa. Msikitini utoe jini?
Wapi?
Mwalimu. Shetani mwenyewe alimfundisha Abi Huraira Qur'an.
Sasa.
Hayo utamtoaje?
Atoke vipi? Tena mwenyewe Muhammad alikuwa na shetani. Muhammad mwenyewe alikuwa na shetani.
Kweli.
Alafu cha kutangaza sana.
Naam.
Hawa jini wakienda wamwambie shekhe wana jini. Jini badala ya shekhe amtoe, anawaambia jini, sema ashhadu anna Muhammadi Rasulullah, anamsilimisha, anakuwa ndugu ya hawa.
Anamsilimisha. An la ilaha
Mwalimu, 46:29 Qur'ani.
Nipo. Tano mwalimu wangu.
Nzuri.
40 ngapi mwalimu?
46:29.
46.
Ndio.
46 sio?
46:29.
Inasema mwalimu wangu 46, inasema 29 sio?
Inasemaje?
Inasema Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini.
Ndio. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini.
Kuja kwako kuisikiza Qur'ani.
Ndio.
Basi walipoihudhuria.
Basi walipoihudhuria walisemaje?
walisema, Kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Waliambiana, nyamazeni, Ndio.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya, wakisema, enyi watu wetu.
Na ilipokwisha soma Qur'ani, wakiwaambia, Wajini wanaambia enyi watu wetu.
Kina Kinyanjui. Hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, kinachosadikisha sana Yaliyokuwa kabla yake, na kinachoongoa katika haki na katika njia iliyonyoka.
Hakika Ndio. Alafu majini waongo wewe Teremka. Ndio. Ndio.
Enyi watu wetu, mwitikieni mlingani mwitaji wa Mwenyezi Mungu, na mwaminini atakusameheni Mwenyezi Mungu madhambi yenu.
Enyi watu wetu, Ndio. Ndio. Kumbe majini wanawadanganya hawa Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Fafanuzi yake inasemaje?
Inasema mwalimu, Nianze ufafanuzi.
Ndio.
Mtume Muhammad kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
Muhammad kama alivyopelekwa kwa wanadamu
ndivyo alivyopelekwa Alivyopelekwa kwa majini.
wapi? Kumbe Muhammad ni mtume wa kina nani?
Majini.
Endelea.
Kama Qur'ani nzima, si nusu,
Kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyofanyaje?
na hadithi za mtume zinavyoonyesha, Zinavyoonyesha.
Mwalimu, geuza ukurasa mwingine, kuna kipengele kingine hapo.
Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Na mtume ndio Hawakujibu chochote.
Mtume akawatayarisha akawaambia, Ndugu zenu,
Hawa. Akawaambiaje? Akaambia kina Abubakari na kina Kinyanjui, ndugu zenyu, ndugu zenyu, ndugu zenu wamefanyaje?
wa kijini, wa kijini, wa kijini Walijibu jawabu zuri waliposikia haya.
kushinda Kumbe majini wana elimu kushinda kina Abubakari hapa.
Tena ni ndugu.
Alafu ni ndugu zao. Sasa wewe hapa huwezi kujitoa. Qur'ani imethibitisha nyinyi ni ndugu wa majini. Sasa mwalimu, Tunaiuliza Biblia, hawa majini hawa walitoka wapi?
Nipo. Naam. Ndio.
Na je, sisi wa Kristo Kuna uhusiano kati yetu na wao au tuwafanyeje hawa viumbe?
Aha.
Maana hawa walikuja hawakutuambia kwamba hawa viumbe ni kina nani, ni wazuri, ni wabaya. Kwetu kulingana na Biblia, majini wote waliasi kwa sababu ni majeshi ya sheitani na walimwasi Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama wote ni motoni pamoja na shetani mwenyewe.
Naam.
Mwalimu, Ufunuo 12 aya yake ya 17.
Nipo mwalimu wangu. Ufunuo 12 aya yake ya ngapi?
Ya 17.
Inasema 12:17.
Alafu nipige ya mbili hapa niteremke. Inasemaje?
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao.
Ndio. 12 aya yake ya 7 inasemaje?
Samahani, nimesema 17.
7.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio. Sawa. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Nao hawakushinda, hapakuonekana Teremka.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi, Ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupa pamoja, akatupa hata nchi na malaika zake wakatupa pamoja naye.
Aitwaye Ndio. Nani? Aitwaye nani? Akatupwa pamoja Ndio. Akatupwa hata nchi na malaika zake, ndo hao viumbe tunawazungumza. Hawa viumbe majini hawa, shetani alitupwa, alifukuzwa kwenye pale mbinguni, akafukuzwa kwa watu wa Mungu. Akaja hapa, Waislamu wakamchukua, wakamkaribisha msikitini, wakamsilimisha, akawa ni ndugu yao. Sisi Mungu anatuamuru vipi? 8:10 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 8
Dakika ngapi zimebaki?
Sekunde
8:10 tumalize.
18 8:10 18.
18 tumalize.
Mathayo mwalimu.
Ndio.
Inasema 18. Taisoma hapo niipate haraka haraka. Inasema Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toweni pepo.
Inasemaje? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Wakristo tunaambiwa tufanyeje?
Toweni pepo.
Tunaambiwa tufanyeje?
Toe pepo.
Kwa hivyo hawa tukiwatoa wanawakaribisha msikitini. Leo hapa itabidi kieleweke.
Asante sana mwalimu Patrick upande wa Kikristo. Yaani mimi nimekwambia wewe huna kazi, unafunika funika tu mambo yanakwisha. Wewe nje hapo usomee, maana huyo hana msomaji. Unajua nashangaa ona msomaji na Waislamu ni wengi sana hivi. Wakristo na Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tunaingia kwenye dakika 10 za Muislamu. Haya mwalimu.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza huyu anasema eti toweni pepo. Hawa ni waongo na tena wanatoa pepo kwa jina la Yesu. Hiyo kutoa pepo kwa jina la Yesu kwanza, hiyo ni mambo makubwa kabisa. Pepo atatoka, lakini akitoka ataenda kuchukua wengine saba waovu kuliko yeye. Wapi? 11:24 Luka.
Luka.
Ukitoa pepo kwa jina la Yesu, huyo mgonjwa umemletea matatizo makubwa. Kwa nini? Huwa yule pepo mchafu anaenda kuchukua waovu wengine, waovu saba, wanakuja kumpagawa yule aliyepagawa na pepo. Haraka hapo.
Inasema hivi, pepo wachafu Pepo mchafu amtokapo mtu,
Twende. Na pepo mchafu, sikiza. Pepo mchafu pepo mchafu amtoka. Sisi tunaambiwa ni ndugu zetu wa kijini, lakini nyinyi ule utendakazi jini akiasa na kuwa shetani. Ndio maana nyinyi na shetani mko ndugu moja. Hapo ni mwelewe, sisi ndugu zetu ni jini, lakini nyinyi na shetani ndio ndugu moja. Sasa tunaambiwa, Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu, twende,
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji. Ndio maana Wakristo wote hawatumii maji, wanatumia tissue paper. Twende vitu.
Akitafuta mahali pa kupumzika,
Anatafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema,
asipoona, husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Nitairudia hii nyumba yangu niliyotoka, kwa kuwa hakutolewa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yule pepo mchafu anajigamba, nitairudia hii nyumba yangu niliyotoka. Twende.
Hata afikapo,
Hata afikapo yule pepo mchafu
akaiona imefagiwa,
ikiona ile nyumba yake imefagiliwa, kwa sababu ametolewa kwa jina la Yesu, sio Mwenyezi Mungu. Twende.
Na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba.
Safi. Huyu ndipo yule pepo mchafu anaenda kuchukua wengine saba, kipote fulani, yeye ni wanane. Twende.
Walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
Walio waovu, yani wabaya kuliko yeye mwenyewe. Twende.
Wakaingia na kukaa humo.
Wameingia na kukaa humo. Sasa jiulize, watakapotolewa wale wanane kwa jina la Yesu, si anaenda kuchukua kamjeshi nzima hiyo? Si unaona? Sasa nyinyi Wakristo, kwanza shetani ni mwalimu wenu, tena anawafundisha ndani ya Biblia. Wapi? 1:20 Timotheo wa kwanza. Hiyo hujaiona hiyo?
Shetani ni mwalimu wao. Tena huyo shetani ametumiwa ndani ya Biblia kufundisha watu. Wapi? 1:20 Timotheo wa kwanza. Safiri.
Timotheo wa kwanza 1:20 inasema hivi.
Twende vitu. Safi. Sisi kweli sisi tunakubali kuwa jini ndugu zetu, lakini nyinyi shetani ndio nyinyi, manake ibilisi ndo amelaaniwa kuja duniani kuja kupoteza ulimwengu.
Timotheo wa kwanza 1:20.
Ndio maana nyinyi mnashawishi watu ili kuwapoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndio nyinyi na shetani ni ndugu moja. 1:20 Timotheo wa kwanza.
Katika hao
Katika hao
wamo,
sikiza, Biblia inatuambia katika hao wamo Himenayo na Iskanda
wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao,
ambao yani Paulo anasema alichukua wanafunzi wake baada ya kuwa mwalimu akiamini. Mfano hapa mtu akisilimu anapelekwa kwa shehe ili amfundishe dini. Sasa hawa Paulo alipokuwa amepata wanafunzi wawili Himenayo na Iskanda, baada ya apeleke kwa padri, aliwapeleka wapi? Twende vitu ili safi Hebu anza vizuri haya, katika hao wamo Himenayo na Iskanda
ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao,
ambao Paulo aliwachukua wanafunzi wake moja kwa moja mpaka kwa shetani
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Sasa ni dini gani ambayo inafundishwa na shetani? Ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli, huyo ibilisi mpaka ametajwa, anaambiwa, yani Paulo amepata kipote, wanafunzi wawili wamemwamini Paulo. Paulo anawachukua baada ya peleka kwa padri, anawapeleka moja kwa moja mpaka kwa shetani ili wafundisha situmtukane Mungu. Alafu moja kwa moja hoja ikawa imeisha. Huyo anasema oh, eti shetani, eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipagawa na shetani. Sikiza Yesu mwenyewe 4:2. Wewe hujaiona hiyo? 4:5 Mathayo.
Mathayo 4:5.
Yesu kwanza anafanya kubebwa na shetani. Nyinyi mnasema anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. Shetani mwenyewe alikuwa pamoja na Yesu, hakutetemeka. Chakula utakuwaona kula kidheri hapa Kikambala. Ona nyinyi ha? Yaani shetani alikuwa pamoja na Yesu. Hawa ambao wanakula kidheri hapa Kikambala, eti anaimba anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. 4:5 Mathayo, haraka haraka.
Inasema hivi,
Sasa anza 4:1, anza 4:1.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Safi. Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Piga 5.
Inasema hivi, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Safi. Yesu akachukuliwa na Ibilisi moja kwa moja mpaka mji mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Safi. Akamwambia, sasa nyinyi ndio mnamwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Tayari shetani na nyinyi ni ndugu moja, kwa sababu shetani alimwambia Yesu, ikiwa wewe Yesu ni mwana wa Mungu, twende jitupe chini,
jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watachukua.
kwa maana imeandikwa, Safi. Safi. Alafu huyu akaja vizuri kuwa jini walisilimu kweli kabisa. Kwa nini Mungu anazungumza hivyo? Sasa ikiwa jini alisilimu, nipige Qur'ani vizuri kabisa, 64:2 Qur'ani haraka haraka. Wewe unakuja kuziba hapa, wewe huruki. Jini ndugu zetu, nyinyi shetani yule mshawishi anayepoteza watu hapa katika karne hii, anayepoteza watu ni shetani. Kama huyo shetani ndo anapoteza watu, kwa nini nyinyi mjihusishe na huyo shetani kuwa ni mwalimu wenu? Yaani Ibilisi amefukuzwa na Mungu huko, ambaye ni shetani, lakini Biblia inasema huyo shetani huyo huyo huku anakuja kupewa kipawa cha kufundisha watu, si ndio kupotosha watu huko? Piga 62:4, 64:2.
62 Inasema hivi, yeye
Safi. Kwanza nyinyi mmesema ndugu zetu vizuri kabisa, jini walisilimu. Twende.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Yeye Mungu ndiye alituumbeni sisi sote hapa, na kuna wengine wetu ni makafiri.
na kuna wengine wenu ni makafiri,
Sasa wajiulize kati ya sisi na gani? Twende, na kina wengine wenu ni makafiri, twende.
na wengine wenu ni Waislamu.
Na wengine wenu ni Waislamu. Sasa wale waliokuwa ni makafiri walimwambia Yesu ni vipi? Nipige moja kwa moja 3:11 Marko. Sisi anayemwamini anayesilimu anasema Yesu sio mwana wa Mungu, kwa hivyo huyo ni Muislamu. Kinyume na hivyo, atakayesema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ndio Ibilisi. Wapi?
3:11 Marko.
Inasema Na pepo wachafu,
Safi. Na pepo, sikiza, pepo tena wachafu, kila walipomwona safi, wakilia wakisema, Wewe ndio mwana wa Mungu.
kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiyo mwana wa Mungu.
Kati ya Waislamu na Wakristo kina nani ambao ni shetani? Kwa mujibu wa hiyo aya, kwa sababu pepo wachafu ndipo walipomwona Yesu walimwita Yesu ni mwana wa Mungu, na Wakristo nao wanamwita Yesu ni mwana wa Mungu. Inamaanisha Wakristo ndugu zao ni shetani. Sijui piga malizia.
Inasema Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Safi. Akawakataza sana wasimudhihirishe. Wangekataa hiyo kauli, wangesema alikuwa ni Waislamu. Wapi? Nipige 19 88 Qurani. Ndio maana nyinyi sasa ni makafiri kwa mujibu wa hiyo aya. Pepo wachafu kila walipomwona Yesu walimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wewe na pepo wachafu si ni ndugu yako? Wajiulize, kauli ni moja. Pepo mchafu anamuita Yesu ni mwana wa Mungu, Mkristo naye anamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye na pepo mchafu si wanakula sinia moja? Ha? Wakiwekewa sinia ya pilau hapa, pepo mchafu na Mkristo hapa. We Mkristo amewekewa pepo pilau hapa, yeye atasema nini? Piga 19 walimu.
Inasema hivi 19
Safi. 88 haraka haraka.
Inasema hivi Basi basi usiwafanyie haraka.
Safi. Basi. Basi. Ah, we 1988.
1988. Basi usiwafanyie haraka hao makafiri Kutaka waadhibiwe.
Aha. Twende. Aha.
Tena tunawahesabia idadi ya siku zao.
Twende. 1988.
1988 84.
So unaona umefilisika. Unapiga 83 huko. Unaona hapa. Hapa vitu vimelala. Ukipiga nje sisi tunajua.
Inasema hivi 88 inasema
Safi 88. Unapiga 84 huko. Sisi tunataka 88. Ukipiga kitu nje tushajua. Twende vitu.
Na makafiri husema,
Na makafiri ndio wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Na kule tumepata shetani alimuita Yesu ni mwana wa nani?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo pepo makafiri na pepo wachafu wanakula nini? Sasa si ndio hivyo bana? Na makafiri ndio wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, na huku tunapata pepo mchafu kila walipomwona Yesu walimuita Yesu ni mwana wa nani? Sasa hawa na pepo wachafu si wanakula sinia moja? Alafu dakika moja. Ah, dakika moja nzuri. Kwani unaona tawakishia. Nipige kwanza shetani na shetani. Sikiza Biblia. Kwanza shetani na Mungu wanakula sinia moja. Biblia inazungumza hivyo wapi? 18:18 Nyakati wa Pili. Ah, shetani, yani shetani na Mungu si yani wanakula sinia moja hivi. Pa, pa, pa. Biblia ndo inazungumza hivyo. Mungu ametangaza shetani kuwa sisi shetani ni adui yetu, lakini Biblia inasema shetani na Mungu wanakula sinia moja, tena wanakula contract. 18:18 Nyakati wa Pili. Twende.
18:18 Nyakati wa Pili.
Safi.
Inasema hivi Mikaya akasema, Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Twende haraka haraka. Mikaya akasema, Twende. Sikizeni, Mikaya akasema, basi sikilizeni basi neno la Bwana. Twende.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi,
Nalimuona Mungu nalimuona Mungu amekaa katika kiti cha enzi Safi.
na jeshi lake la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto.
Twende. Twende, aha.
Bwana akasema,
Mungu mwenyewe akasema,
ni nani atakayemdanganya Ahabu
sikiza, Mungu mwenyewe ti ndani ya Biblia anachukulia contract. Nani atakayemdanganya Ahabu?
Mfalme wa Israeli ili awekwera
Safi. Ramothi Gileadi ili anguke. Twende.
Basi huyo akasema hivi, na huyo akasema hivi, Akatoka pepo
Twende. Huyo akasema hivi na huyo akasema hivi. Twende. Akatoka pepo mchafu akasimama mbele za Mungu, anachukua contract mbele ya Mungu, pepo mchafu.
akasimama mbele za Bwana Akasema, mimi nitamdanganya.
Akasema, Mimi Mungu nitaenda kumdanganya huyo Ahabu. Hilo jambo ndogo tu, twende vitu.
Bwana akamwambia,
Mungu mwenyewe anamwambia shetani, twende.
Jinsi gani?
Kwa jinsi gani jameni, shetani wenzako wameshindwa, wewe shetani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako wote.
Akasema, nitaondoka Twende.
Akasema, utamdanganya
Akasema, utamdanganya
na kudiriki pia.
Aha.
Ondoka
Umbieni, Mungu mwenyewe anamwambia ondoka Ukafanya hivyo.
ukafanye hivyo.
Kwa hivyo inamaanisha Biblia bado na shetani, yani Mungu na shetani wanakula sinia moja. Biblia ndio inazungumza hivyo. Ndio maana Wakristo mnapotea kwa kuwa shetani huyo sisi tumeambiwa ni adui yenu, nyinyi mmemfanya mpaka ndio ngao. Nikija tapita huko kuwa Biblia. Ah.
Haya, mwalimu.
Na mwalimu.
Anaitwa Abubakari. Hawa wote wamesema walisilimu, si kweli?
Eh.
Amesema Mungu wetu anakula pamoja na nani?
Na shaitani.
Ukinipa aya moja ndani ya Biblia Mungu anakula na shetani, mimi nitakuwa Mungu.
Mimi 18. 18,
Jamani, mimi nafahamu Kiswahili, sitaka wapandishe hao wapeleke motoni. Na kudai leo, siku ya leo, kama wewe ni mkweli, unipe aya moja ndani ya Biblia Mungu wetu anakula na nani?
Na shaitani.
Ukinipa mimi naacha kuhubiri, lakini hujanipa, wewe ni mwongo na hii grupu yote. Nafikiri umeelewa. Unajua mimi sije na mbwembwe, tayari nishavunja, hata punzi yake imeisha. Maana ulikuwa unazungumza sasa, kama unasoma ile 18 18 hujui tafsiri yake, unataka kusema Mwenyezi Mungu wetu anakana shetani 7:12 Qur'an.
7:12.
Nimsalimie salimie 12 Qur'an inasemaje?
Inasema Mwenyezi Mungu akasema.
Hapa ni Allah anaongea na shetani. Sikiliza, akasema Allah na shetani.
Anasema nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Hapa Allah wenu anapiga hadithi safi na nani?
Na shetani.
Na shetani. Sasa alipopiga na shetani, amemaliza mazungumzo na shetani. Allah anamwambia nini shetani? Soma aya ya 18 hapa hapo.
Inasema akasema Mwenyezi Mungu toka humo,
Naam. Allah akasema, ndiyo, Aya tulia. Kwa hivyo baada ya Allah kupiga mazungumzo na shetani, anamwambia afanye nini?
atoke humo.
Hujaiona hii wewe? Umesoma madarasa gani wewe? Hey, hey, ni kama una wazimu kichwani. Kwa hivyo nafikiri umeelewa. Allah anapiga hadithi na shetani. Tumeelewana?
Naam mwalimu wangu.
Kisha naomba kitu kimoja.
Aya, tutulie, tutulie basi, sikilizeni maandiko
Naomba kitu kimoja. Naomba kitu kimoja. Subiri kidogo. Hebu simamisha dakika kidogo. Naomba hivi. Subiri kidogo. Nyinyi nyote mmeshindwa kuja kusoma. Sawa?
mpaka tunawakopesha msomaji.
Mwalimu wangu tukampokesha msomaji. Msomaji wangu mkampigia kelele, kanyamaza. Sasa tutafanya hivi. Atafanya hivi. Si mwalimu yupo. Tukimaliza huyo mwalimu wenu huyu aliyesoma, mumwambie amalize 18 mpaka kisa kizima kabla hamjanipigia mimi kelele, sawa? Akisoma 18 18, mwambie mpaka asome aya yote. Akisoma aya yote, nitasoma aya yote. Mmeelewa? Asante sana. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa in hum illa yadhunnuna fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Nafikiri mapatia jo.
Hawaelewi hao, bado watoto hao,
Wanasikia kama Kigiriama
Soma andiko mwalimu.
bado watoto mwalimu, hawajui
hawa.
Unadhani nasoma Qur'an siyajua?
huko,
Wanasikia kama Kigiriama hawaelewi.
Hapa tumekuja na elimu, sio kelele.
bado watoto hao mwalimu.
Ameelewa mwalimu?
Na mwalimu wangu.
Rudi sasa. Allah anapiga hadithi na nani?
Na shetani.
Na shetani. Na kisha anamwambia nini? Ondoka. Hakuna aya ndani ya Biblia mapepo majini ni ndugu za sisi. Chukua hiki kitabu cha Waislamu hiki. Hiki.
Hichi hapa
Hiki. Kimeandikwa, soma ukurasa wa 8.
ukurasa wa 8.
Hapo kwenye alama teremka mwalimu wangu.
Wacha nikamate ukurasa wa 8, nimeuona.
Kisha amesemaje mwalimu?
Tuanze juu kabisa, nasema jambo hili huchanganya sana akili za watu.
Jambo hili ndiyo.
Iweje shetani wa kijini
Eweje shetani wa kijini? Eleweni, kumbe shetani ni kijini.
ni jini, si shetani?
Hao wanasema jini si nani? Hao wamekwenda shule gani hao?
Na washangaa.
Pale
Hapa tunazungumza na watu ambao kwa ni lakini tusiwalaumu.
wako pale Kitambala Muslim, bado wako chini,
Yaani mnasikia huyo mwalimu anarukaruka kama sungura, mnamshangilia. Hajui tofauti ya jini na shetani. Jini na shetani kitu kimoja. Afala taaqilun? Soma andiko mwalimu.
Inasema
utawatukana
Naam.
amtakie mwanadamu heri
mwalimu huko.
Ndio.
wakati hana lengo ila ni kumpoteza tu.
Naam. Ndio.
Hebu tuangalie jambo hili.
Ebu. Sawa mwalimu.
Mashetani hufanya kampeni ili waonekane wanafaa.
Mashetani yanafanya kampeni. Ndio.
Kwa maana hiyo humlazimisha mtu,
Kumlazimisha nini?
Kusilimu,
mtu kama Kinyanjui kusilimu,
Ndio. Ndio. Kwa hivyo mashetani anafanya kampeni na kumlazimisha mtu afanye nini?
kusilimu, asilimu,
asilimu, asilimu,
Afanye nini? Na huyu anafanya kampeni watu wafanye nini?
asilimu,
Kwa
wasilimu
wasilimu,
hivyo wote walisimishwa na nani?
na shetani.
shetani.
Soma andiko.
Endelea kusema Inaendelea kusema hatimaye,
Naam. Hatimaye ya kusilimu, ndiyo,
hatimaye, yani akishasilimu huyu Abubakari, hatimaye humkabidhi Uganga.
nini? Kwa hivyo kumbe shetani anafanya kampeni watu wasilimu, akishasilimu anakabidhiwa nini?
Anawakabidhi uganga.
Au akitoka hapa Kikambala utasikia Kinyanjui mganga mashuhuri anaweka jina la Kiislamu.
Alafu alivyomjanja hawezi weka Kinyanjui, ataweka Hussein.
Anaita Hussein. Mwalimu, turudi ndani ya Qur'ani sasa. Upo?
Nipo.
Sasa Qur'ani imetumalizia kazi. Huyo mwalimu akaja akasema kwamba sisi tunafundishwa. Subiri kidogo, mkija atakuja kwa maswali. Kiko wapi? Nipe hiki kitabu. Kinaitwa Riyadh Salihin. Nitakuonyesha Abi Huraira alifundishwa na shetani Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Abi Huraira alifundishwa na shetani ndani ya hiki. Kama muko nacho msikitini, kakile tusome cha kwenu, msije mkasema ni cha kwetu, maana nawajua hey, mwalimu hawakijui.
hiki hawakijui,
Nenda ndani ya Qur'ani sasa, zile aya zapitia mwalimu 70 46 29.
46
Hapo ndio nataka kufanyia ukarabati hapo. Ndio.
46. Aya yake ni 29.
Ndio mwalimu wangu.
Acha nimeikamata mwalimu wangu, inasema hivi.
Vijana wanapendeza, ndio. Kama kuna mtu anajua jua Kiarabu na mhitaji hapa. Haya soma mwalimu.
Inasema, Na wakumbushe.
naam. Tulia mwalimu, huyu amesema sawa, namtaka huyu.
Anasema hapana, hapana, hapana.
Soma andiko.
Inasema mwalimu.
Naam.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini.
Naam.
Kuja kwako.
Naam.
Kusikiliza Qur'ani.
Jamani, majini yanasikiza nini?
Qur'ani.
Qur'ani, ndio.
Basi walipohudhuria.
Ndio.
Walisema.
Walisema nini?
Kuambiana.
Naam.
Nyamazeni.
Nyamazeni.
Msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ilipokwisha somwa.
Ilipokwisha soma Qur'ani.
Walirudi kwa jamaa zao.
Naam.
Wakiwaonya.
Kwa hivyo majini yanaposikiza Qur'ani yanarudi kwa jamaa zao. Majini yana jamaa zao. Majini yana jamaa zao. Na jamaa zao ni kina nani? Ni Waislamu. Tumeona kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa hayo majini yote pamoja na nini? 6 128. 6 128.
Inasema
wewe toa aya moja ndani ya Biblia, mapepo, majini ni ndugu za nini? Za Waislamu. Wacha kuunganisha kama mwenda wazimu. Oh, wanasema Yesu mwana wa Mungu. Mada ya leo si Yesu mwana wa Mungu.
Yaani ikatoka aya majini ni ndugu za Wakristo.
Tunafunga mkutano na viboko juu yetu.
Mimi nahama Ukristo
sana. Soma andiko mwalimu.
Inasema Na wakumbushe siku atakapowakusanya wote.
naam.
Atakapowakusanya wote.
Ndio.
Awaambie Enyi makundi ya majini.
wote, awaambie nini? Enyi makundi, sio kundi moja, makundi ya nini?
Ya majini.
Naam.
Enyi. Inasema nyinyi.
Naam.
Mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu.
Amechukua wafuasi wengi katika. Mnaona grupu hii? Wafuasi wengi katika binadamu, ndio.
Na marafiki wao katika wanadamu.
Ndio.
Yaani jini ni rafiki ya Abubakar.
Sawa tena ndugu Inasemaje?
Inaendelea kusema. Watawagombania.
Ndio.
Waseme, Mola wetu, tulijinufaisha sisi na wao.
naam. Mola wetu, Ndio.
Na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
na Ndio.
Basi Mungu atasema.
Mungu anasema makundi ya majini na wote waliofuata majini kwa mujibu wa Qur'ani. Ndio.
Mungu anasema.
Anasemaje?
Atasema moto, moto, ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele, Milele.
moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo nini? Kwa hivyo majini na wote wanaofuata wanakaa wapi?
Motoni
milele. Pengine apende Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukija hapo wacha kurukaruka. One verse from the Bible iseme majini, mapepo ndugu za nini? Za Waislamu. Akasema oh, ukisikia mtu akasema Yesu mwana wa Mungu, mapepo akasema wewe. 3:11 Marko.
3:11.
Marko. Kwanza mwezi wa 4 tunamaliza operation, tunakwenda sasa. Nimepigiwa simu leo mwalimu.
Naam.
Tunakwenda Meru kwa siku kama wiki kama mwezi mzima hivi. Soma andiko mwalimu.
Inasema 11
3:11 Marko.
3:11.
Ngoma yake ambaye anapotezea watu na wanapiga kelele Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Alafu anaipenda kweli wewe. Inasema 3:11.
tunaingia kwenye maswali Ndio.
Inasema hivi.
Naam. Na kila pepo wachafu.
Inasema na pepo wachafu.
Na pepo wachafu.
Kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema.
Wakisema nini?
Wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Wewe ndiye mwana wa Mungu.
Akawakataza sana.
Hawa Waislamu hawasome hiyo chini walivyo.
Kwa sababu katika Uislamu umekubaliwa kusema uongo kwa sampuli tatu. Muhammad mwenyewe anasema Muislamu anakubaliwa kusema uongo kwa sampuli ngapi? Tatu.
Tena kitabu kiko pale.
Arrajul yakdhibu ala alharib, mwanaume anayesema uongo Muislamu wakati wa vita jihadi, nao katika hii dawa wako jihadi, kwa hivyo wanakubaliwa kusema uongo. Ndio naona akisema uongo anarukaruka, lakini sisi kwetu uongo ni haramu. Naeleweka? Arrajulu yakdhibu ala almar'ati, tena Muislamu aseme uongo akimtongoza mwanamke anakubaliwa. Umeelewa? Hiyo ni hadithi. Kwa hivyo msiwashangae hawa, ndiye anasimama hapa anarukaruka tu kusaidiana. Soma mwalimu. Akawakataza sana wasifanye nini?
Wasimdhihirishe.
Kwa hivyo Yesu alikataza nini?
Kudhihirishwa na majini.
Na majini. Hatuna ushirika sisi, majini hayapige dawa kama kwenu yanapiga, sisi marufuku. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu si mwana wa Mungu, anasema Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yeye na shetani ngoma moja.
Moja, eh?
Dakika moja.
Eh.
Mimi nataka kuuliza swali. Dakika ngapi? Sisi ndio tunauliza.
Si ndio tunauliza swali.
Tunauliza swali.
Dakika tuulize mbili mbili.
Mbili mbili. Sasa hiyo moja mniongezee kwa ya swali.
Sasa ni tatu.
Sikiliza hadithi. Inatoka hapo. Ukijibu hii basi nakufuata msikitini. Tena mimi sina tatizo msikitini. Nafika vizuri, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamda. Sina tatizo lolote. So unajua tena? Ukijibu tena nitakusomea kitajwidi, sio kikwenu. Hata kuimba kwenyewe na hujui. Unaosema ulikuwa mtu. Mimi nitakusoma vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Unasikiaje tajwid? Vijana, naona kimya amenyamaza. Njooni kwa Yesu Kristo aliye hai.
Yesu anawahitaji.
Yaani wewe Abubakar ujue mimi nimekuja hapa kuonyesha suruali. Una wazimu wewe. Acha nitafute hadithi yangu pole pole. Jamani, hii ni hadithi iko katika Riyadh Salihin. Imetoka kwa Abi Huraira, bingwa wa hadithi. Riyadh Salihin. Kama haipo tunamaliza mkutano leo. Ninaomba kama hadithi haipo nitaongeza kesho. Mje hapa Waislamu mseme hadithi haipo na haifai. Hadithi ni ndefu lakini nitaisoma. Abi Huraira alipewa ulinzi, natunga swali mwalimu, wa kusimamia zakatul fitri wakati wa Ramadhani. Akapewa na Mtume, linda mali hii ya Ramadhani. Alipokuwa iwalinda, akawa na kuja mwizi yuaiba. Abi Huraira kwa ufupi akamuachia yule mwizi mara tatu, lakini mara ya tatu akataka kumshtakia kwa Mtume. Yule mwizi Abi Huraira hakumjua. Ule mwizi mwisho akamwambia usinishtaki kwa nani? Kwa Mtume. Sasa nasoma point za swali. Anasema fakuntu ya Rasulullah zaama annahu qala li. Aya imeanzia mbali. Anasema faqala da'ini, niwache mimi mwizi, fa inni uallimuka kalimatin, mimi mwizi nitakufundisha neno ama maneno, yanfauka Allahu biha, ambayo yatakupatia faida wewe. Hayo maneno nitakayokufundisha, huyo mwizi anamfundisha Abi Huraira maneno hayo. Maneno anamwambia nini? Anamwambia idha awaita ila farashik, utakapokwenda kitandani kwako kulala, faqra ayatul kursi, soma ayatul kursi ambayo kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo aya nzito. Ni Qur'ani sura ya pili aya 255. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Huyo mwizi anamfundisha Abi Huraira hiyo aya. Sasa tuende kwa kipengele. Alipoenda kwa Mtume, Mtume akamwambia yule uliyekuwa naye akikuibia akikufundisha hizo aya unamjua? Abi Huraira asema simjui. Aya, Mtume anasema hivi, anasema amma innahu, anasema wala, anasema amma innahu, hakika yeye huyo kad sadaqa, amekwambia ukweli. Huyo mwizi huyu kakwambia ukweli, wa huwa kadhubun, na ni muongo. Sikiliza Uislamu unavyochanganya watu. Huyo mwizi mkweli na ni nini?
Na ni muongo.
Ni muongo. Anaenda kusema dhaka shaitani, huyu aliyekuwa akikufundisha wewe Abi Huraira ni nani?
Shaitani.
Hakutumia neno dhaka lijini ama hadha lijini, ametumia dhaka shaitani. Swali, hayo maneno ni ya kweli ama ni ya uongo? Haya, njoo hapa sasa. Mwalimu, wewe ndio unamkaribisha. Nimeshamaliza uza swali.
Haya, karibu, lakini usitujibu, usitupe maembe ukiulizwa maparachichi. Unaelewa eh? Kwa hivyo nafikiri umenielewa kijana. Dakika 5 za kwako.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ameishiwa na hoja. Hiyo hadithi ni kweli, lakini kabisa tuingie moja kwa moja, tunakuja. Huyu anaona tu ndani ya Qur'ani peke yake, tuulize ndani ya Biblia vipi? Paulo naye anatembelewa na shetani 12:7 Korinto wa pili. Hiyo hujaiona? Yaani ikifika kwa mtume ndo hapo ndo wanajenga hoja. Ndani ya Biblia hawajengi hoja. Paulo mwenyewe anafundishwa na shetani. Tena Paulo anasema mimi ni mjumbe tena wa Ibilisi. Paulo mwenyewe anasema mimi ni mtume wa shetani, 12:7 Korinto wa pili.
Inasema hivi.
Safi.
12 Wakorintho wa pili.
Paulo anasema mimi ni mtume tena wa Ibilisi. Na sasa tutaangalia, piga 12:7 Korinto wa pili.
Inasema hivi.
Safi.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Na makusudi Sikiza, Paulo alisema na makusudi mimi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Kwa wingi wa mafunuo hayo.
Kwa wingi wa mafunuo hayo.
Nalipewa mwiba katika mwili.
Nalipewa mwiba katika mwili mimi.
Mjumbe wa shetani.
Mjumbe tena wa shetani.
Ili anipige.
Ili anipige. Tulia. Paulo anasema ni mjumbe tena wa shetani. Ndio maana manabii wote kutokea Adamu mpaka wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanaume kwa mwanaume kuoa ni haramu, lakini kwa Paulo, kwa sababu huo ni ushawishi wa shetani, 11:11, 11:1 wa Korinto wa pili.
Inasema
Paulo akaja kuhalalisha wanaume kwa wanaume kuoana, kwa kuwa hiyo moja kwa moja amefundishwa na shetani. 11:1 Korinto wa pili, twende vitu.
11:1 inasema,
Yaani ilipofika kwa mtume tu wanajenga hoja, ndani ya Biblia hawaoni huko. Twende vitu.
Inasema, Laiti mngalichukuliana nami.
Safi. Paulo anasema laiti jameni mngechukuliana nami
katika upumbavu wangu kidogo.
Katika upumbavu wangu kidogo. Twende.
Naam.
Naam.
Mchukuliane nami.
Mchukuliane nami.
Maana nawaonea wivu.
Maana Paulo anasema, kwa sababu yeye alisema ni mtume wa shetani, akasema maana mimi Paulo nawaonea wivu.
Wivu wa Mungu.
Kama vile Mungu anavyokuwa na wivu.
Kwa kuwa naliwaposea mume mmoja.
Kwa kuwa Kwa kuwa mimi Paulo singekuwa na wivu, ningekuwa wa kwanza kumchukua mwanamume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
Bikira safi. So unaona, eti Paulo anasema hangekuwa na wivu lau kama vile Mungu ange, yani yeye Paulo anasema lau kama mimi singekuwa na wivu kama vile anavyokuwa na wivu Mungu, mimi ningemchukua mwanamume mmoja nimletee Yesu mwenyewe bikira safi. Sasa mbona mmejenga hoja? Yaani ikifika ndani ya Qur'ani ndio mnajenga hoja, ikifika ndani ya Biblia kuna fuja, hamzungumzi. 1:20 Timotheo wa kwanza. Yaani ikifika ndani ya Qur'ani Mkristo anajenga hoja, Biblia inavuja huko hazungumzi kitu. 1:20 Timotheo wa kwanza. Kwa kuwa Paulo anasema yeye ni mtume wa shetani. Sasa alipochukuliwa, alipokuwa yeye ni mtume wa shetani, kipi kilichofanyika? 1:20.
Inasema 1:20.
Safi. Twende.
Inasema katika hao
Paulo ndo akasema katika hao Kwa kuwa yeye alikuwa ni mtume wa shetani, akachukua wanafunzi wawili, Himenayo na Iskanda,
wamo Himenayo na Iskanda. ambao nimempa shetani wawili hao,
ambao Paulo anasema nimempea shetani wawili hao
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Wasimtukane Mungu. Haya, wacha nikuonyeshe aya wa Kristo. Eti huyu anasema oh, eti ushawishi, ushawishi. Nyinyi ndio mnasema ushawishi huo umeletwa na uchawi, na tena wachawi. Wacha tutembeze haraka haraka, nipige ndio 28:6, Wafalme 28:3. Tena wenye pepo wa utambuzi wachawi. Sasa Paulo, Biblia inazungumzia mpaka wachawi, alafu nakusubiri Wafalme wa pili, mwalimu, unipige Wafalme, twende haraka 28:3, Samueli wa kwanza.
Wafalme.
Ama nipe Wafalme tu wa pili.
Wafalme wa pili.
Ushafika?
Nishafika hapa.
24, 23, 24 bado.
24,
Tembeza vitu kwa sababu ya muda, tembeza vitu 23, 24.
23, Inasema hivi.
Safi.
23:24 inasema,
Twende.
Inasema tena wenye pepo wa utambuzi
Tena Wenye pepo wa utambuzi hao, wenye kupiga ramli hao, na wachawi, na vinyago, na sanamu,
na wachawi, na vinyago, na sanamu, na machukizo yote yalionekana katika nchi ya Yuda,
yalionekana katika nchi ya Yuda na katika nchi ya, yani nchi ya Yerusalemu.
na katika Yerusalemu,
Sasa vipi huyu akaja kujikoroga mwenyewe? Wote sisi Waislamu ndio tunakataa kuwa Yesu eti si mwana wa Mungu. Nyinyi katika hiyo 3:11 Marko, pepo wachafu kila walipomwona Yesu alimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi tunasema hiyo amri hiyo ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu sisi hatuko nayo. Nyinyi kwa kuwa pepo wachafu tena, nipe moja kwa moja 28 8:28 Mathayo.
8:28 Mathayo.
Viraka hamna shida. Kwani unaona kutoka 2015 mpaka sasa hivi tumepita viraka vingapi? Eti mnafundishana hapa. Yaani mmefika hapa kwa debate ndio mnaanza kufundishana eti pita na hii kiraka kinafaa hii. Hapa hata ukapita na viraka vingapi hapa? Nipe haraka haraka.
8:28.
8:28.
Inasema hivi.
Twende.
Naye alipofika ng'ambo, katika nchi ya Wagerasi, Watu wawili wenye pepo walikutana naye.
Twende. Twende. Ya Wagerasi, Yesu huyo. Twende. Watu wawili, sikiza. Kwa hivyo yoyote yule anayesema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu amepagawa na pepo wa makaburini. Watu wawili yani wenye walikutana na Yesu. Twende.
Watu wawili wenye pepo walikutana naye.
Watu wawili wenye pepo walikutana na Yesu, Walikuwa wamepagawa na pepo wa makaburini.
wanatoka makaburini.
Sasa hawa wakija wanaomwita Yesu ni mwana wa Mungu wamepagawa na pepo wa wapi? Wa Lang'ata. Twende ama wakikowani hapa. Twende malizia.
Wakali mno.
Wakali mno. Twende.
Muda.
Malizia. Malizia hiyo.
Inasema hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Safi.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema,
Na tazama, hao waliokuwa wamepagawa na pepo wachafu wa makaburini wa Kikowani ama Lang'ata huko, wakapiga kelele wakisema, Tuna nini nawe?
tuna nini nawe? Mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu. Kwa hivyo nyinyi mnapagawa na pepo wachafu ndio wa makaburini, ndio maana nyinyi tunasema nyinyi na ibilisi ngao yenu ni moja. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nione kama kweli kuna Wakristo. Swali ambalo nimeuliza sasa amejibu. Amesema hadithi ni kweli. Ni kweli. Si ni kweli jamani? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo amekubali shetani alifundisha mfuasi wa Muhammad nini? Qur'ani. Kwa hivyo nakubali, nashukuru sana. Kuanzia leo Kikambala tujue shetani ni mwalimu wa nani? Wa Waislamu. Akaja hapa alipomalizia. Hapa hapa alipomalizia. Katika cha Mathayo, sio? Mathayo ilikuwa 8:8. Anasema akakutana wenye pepo wawili, sijui akafanya hivi, sijui akawaambia. Lakini kabla ya hapo mwalimu, subiri kidogo. Huyo bwana amekuja akasema hivi, Paulo, maana hana mada. Paulo ana shetani. 12:7. Hiyo achana hiyo Mathayo 12:7.
12:7 kitabu gani?
Ya nini? Wa pili Wakorintho.
Wakorintho.
Sikilizeni Waislamu wanavyosoma maandiko. Kama umekosa mkutano huu siku 4, umekosa kitu kizito sana. Ndio sema andiko.
12 aya 7.
Inasemaje?
Inasema
Wakorintho wa pili 7.
12 Inasema hivi.
Naam.
Namkusudia nisipate kujivuna,
Ili makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba.
ndiyo Paulo alipewa ufunuo na Mungu, anasema nisije nikajivuna, nalipewa nini?
Mwiba.
Mwiba katika mwili.
katika mwili, Mjumbe.
Mjumbe. Sikiliza lugha. Huyo jamaa amezaliwa Pwani, lakini sitamlaumu, hajasoma lugha. Mjumbe
Inasema wa shetani, ili anipige.
wa shetani Kumbe kuna mjumbe wa shetani anampiga nani?
Paulo.
Huyu akasema shetani mjumbe wa Paulo, mjumbe wa nani?
Ati wa shetani.
Huyo kazaliwa wapi?
Yaani mwalimu, hata kazi tulionayo kubwa hapa ni kufundisha lugha tu.
Ili mjumbe wa shetani afanye nini?
Asini ampige.
Sio kwamba Paulo mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Haya, malizia mwalimu wangu.
Inaendelea kusema, Nisije nikajivuna kupita kiasi.
Sadakta. Malizia haraka haraka mwalimu.
Kwa ajili ya kitu hicho.
Kwa ajili ya huyo mjumbe huyo kunipiga huyo shetani huyo.
Nalimsihi Bwana mara tatu.
Nilimwomba Mungu aniepushe na shetani.
Kwamba initoke.
Enitoke kile kipigo cha shetani, ndiyo.
Naye akaniambia, neema yangu, ya kutosha.
Mungu akamwambia, neema yangu mimi Mungu Ya kutosha. Si kwamba Paulo ni mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Unajua kwa nini hawaelewi maandiko ya Paulo? Waraka wa pili wa Petero 3:15, 16, 17. Umefika?
Petero wa kwanza.
Tatizo wa pili.
Wa pili.
Tatizo liko hapa tu. Kwa nini hawaelewi? Petero wa pili 3:16, 17.
Alafu mwiba aliyopewa ni macho mwalimu yalikuwa yamepofuka.
Yaani huyu hajui.
Nafikiri tutamfundisha siku nyingine.
Soma mwalimu wangu.
15 inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu.
Wakristo hao hawaelewi Paulo kwa sababu hii. Nani huyu anayezungumza? Ni Petero. Uhisabuni uvumilivu wa Bwana wetu, sana,
Huwa ni wokovu kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo, alivyoandika kwa hekima aliyopewa.
mpenzi Paulo Naam. Paulo kapewa hekima au hawana hekima? Ndiyo.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia,
Katika nyaraka za Paulo pia
akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo,
habari ya mambo hayo katika nyaraka za Paulo zote
yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo,
ni vigumu kuelewa nayo.
Na mambo hayo watu wasio na elimu,
mambo ya Paulo One, watu wasiokuwa na elimu, hawako imara kiimani, huyapotoza Naam.
wasio imara, huyapotosha, kama vile wapotoshavyo na maandiko mengine.
Kwa hivyo kumbe watu wasiokuwa na elimu ni kina nani? Qur'an umefika mbili na ngapi mwalimu?
204.
Aisome. Wasiokuwa na elimu hawaelewi Paulo ni kina nani?
Wacha nikamate 2104.
Tafsiri yake haraka haraka. Raina.
Inasema hivi.
Naam.
Ehe, wacha nikamate mwalimu, nimeipata.
Naam mwalimu wangu.
Iko 60 na ngapi?
Hamna tatizo mwalimu wangu, utaipata usio na wasiwasi.
2104.
Na nne.
Na nne.
Naam.
Ngoja kidogo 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 kidogo, naikamata hii hapa.
Inasemaje?
Inasema, Waislamu walikuwa wakati mwingine Wakimwambia Mtume, Raina, Yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mwema.
Naam. Waislamu hawa wanamwambia nani? Ndiyo. Raina. Naam. Ndiyo.
Naye inaendelea kusema, Kwani kwani Sisi Waislamu ni wajinga.
Ndiyo. Kwani sisi Waislamu ni nini? Ndiyo. Haya, hiyo ni Qur'ani, Biblia. Sasa mtelewaje Paulo alipewa hekima ya Mungu. Tuna kazi na Wakristo, nyinyi mmekaa makanisani, haitoshe. Tokeni makanisani tuwafundishe hao wanaume. Hawajijui, hawajifahamu. Kasoro ni sisi hatutoki. Wamezoea tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi wanaswali hamsa salawat, Allahu akbar. Wanahitaji Yesu Kristo aliye hai. Ndio huyu akakimbilia katika waraka wa pili wa Wakorintho wa pili 11:1 akasema Paulo anaamurisha ndoa ya mtu mmoja. Soma andiko.
Wakorintho ni wa pili 11:1.
11:1. Unajua hatulie kwa sababu kila akisoma aya namdunga, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku.
Inasema hivi.
Naam mwalimu.
Laiti mngechukuliana nami.
Sikilizeni, laiti mungelichukuliana nami Malizia.
katika upumbavu wangu. Kidogo. Na mchukuliane nami.
Ndiyo.
Maana nawaonea wivu.
Maana nawaonea wivu.
Wivu wa Mungu.
Wivu wa Mungu.
Kwa kuwa nalimposia mume mmoja.
Niwapotea mume mmoja.
Ili nimletee Kristo.
Huyo katika masomo yake huyu, darasa lake sijui darasa la pili la tatu, anajua neno kuposa linasimamia ndoa tu katika akili zake huyu. Na kama wewe unafikiri kuposa nasimamia ndoa, wewe ni mjinga kupita wajinga wote duniani. Sema tu ni Kiswahili.
Muda.
Asante sana. Maana nikisema hiyo wasema ametukana, mimi situkani. Asante sana. Wao ndio wanauza swali mwalimu, si kweli? Haya.
Dakika 2 kuuliza swali.
Kuna Muislamu wakijadili nani atauliza swali? Kuna Muislamu ana swali? Naulize swali ndani ya mada. Mwalimu wako atakusimamisha, sio sisi. Si ni kweli mwalimu? Ama unasemaje mwenyekiti? Maana wewe ndio mwongozaji.
Atamsomea, sio?
Ah, wanasomeana, so wamepiga kelele.
Oh.
Hakuna Mkristo kusoma. Jamani, sasa kuna mtihani. Wao wale wana Allahu Akbar. La, haya someni wenyewe.
Ah, si umesikia Qur'ani imesemaje? Sasa mwenye swali. Wanaambiana wewe nenda, wewe nenda. Kama hamna swali pia mtuambie sisi tuwaulize.
Haya, swali dakika 2 kuuliza.
Mimi nashangaa kitu kimoja, ndugu zangu. Hao bwana wanakuja hapo wanazungumza mambo mengi, lakini hawajui kwamba Mtume Muhammad na Bwana Yesu pia hao watu ni walimu. Mimi hata nashangaa sijui, kwa sababu hata nikiuliza swali hapo najua watasoma Qur'ani isipokuwa ya kweli. Kitu kimoja nimeshangaa hapo, huyu bwana anakuja hapa anaongea mambo mengi, mtume sijui kuongea kwa majini, atuma kwa majini. Oh, akatoa hapa aya fulani hapa, aya moja kwamba ole wao wanaandika kitabu kwa mikono yao kisha wanasema kimetoka kwa nani?
Dakika ni kama imebaki moja, eh?
Uongo mkubwa. Kwanza wewe mwenyewe hebu soma Filemoni wa kwanza, Filemoni ya kwanza 19.
Nasema mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mimi mwenyewe na mimi ndiye nitakayelipa.
Mtume aliandika Qur'an? Mtume aliandika Qur'an? Na ulizeni Waislamu, mtume aliandika Qur'an? Hebu soma Qur'an sura ya pili ya aya 79 inasemaje?
279 mwalimu, bismillahir rahmanir rahim. Ishafika 279 nasema, basi adhabu kali itawatubutikia wale waandikao kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Basi adhabu kali itawatubutikia wale waandikao kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakasema, wanasema uongo huo ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu. Basi ole wao kwa yale walioandika kwa mikono yao, wakasingizia kuwa ya Mungu, na ole wao kwa yale walioyachuma.
Sawa kabisa. Mimi kiupande wangu, wacha niseme sina swali, lakini mimi nitawachia swali. Hayo maandiko ambayo kwamba wanatusomea katika Agano Jipya, maagano wanatusomea maandiko mengi katika Agano Jipya. Haya maandiko ni nani ameandika? Tuseme katika Luka, hizo Injili zote nani mwandishi? Kwa sababu hayo maandiko ndio msingi mkubwa wa Ukristo. Mimi nawaambieni ukweli, nimekuwa Mkristo muda mrefu, lakini wanakuja kudanganya danganya hapa. Waislamu, wallahi nawaambieni, mkirudi katika dini ya Ukristo, iwapo ulisilimu, wewe utaenda motoni.
Aya, muda wako umeisha. Muda wako umeisha, lakini hajauliza swali. Kwa kuwa sisi Wakristo ni waadilifu na aliyeitwa aulize swali ameshindwa kuuliza swali, tutampa mwalimu wenyu aulize swali. Nyamaza.
Sawa, 1:20 Timotheo wa kwanza ndo naulizia swali hapo. 1:20 Timotheo wa kwanza ndo nauliza swali.
Timotheo wa kwanza
1:20.
Inasema hivi.
Safi.
Inasema, Katika hao wamo Himenayo.
twende. Katika hao Paulo anasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao,
ambao nimempa shetani watu hao,
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Wasimtukane Mungu. Sasa swali langu nauliza, ikiwa Paulo alichukua wanafunzi wake wawili Himenayo na Iskanda akawapea shetani ili kwamba wasimtukane Mungu, na huyu shetani ametupwa na Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndo laana kubwa na ndo chanzo kikubwa kwa kuleta fitna. Nyinyi Wakristo sasa mna uhusiano gani na huyo shetani? Kwa kuwa shetani alipewa na Paulo ili akawafundisha wanafunzi wake ili wasimtukane Mungu.
Haya. Hebu nihesabie dakika zangu mwalimu.
Na mwalimu.
Hata kama yule hakujibu, hakuuliza yule, lazima tumjibu. Amekuja kusema, unajua hivi ndio tatizo. Mnakwenda kwa mhadhara wa Waislamu, mnasilimishwa, mnaleta Kikambala, mnapewa certificate. Hii Kikambala naijua vizuri hii, kabla wewe hujazaliwa mimi naijua Kikambala. Hapa hakuna elimu ambayo unaweza ukaja ukauza nayo swali. Mwalimu, Kwanza namjibu yule wa kwanza, anataka kusema Biblia si kitabu cha nani?
Na mwalimu. Cha Mungu.
Si ni kweli?
Eh.
Baruani, vuta haraka haraka nimsalimie.
Aya.
Sasa kwa nini simsalimie bwana? Baruani 2:97.
Hii hapa.
2:97.
Kwa maana la huyo ameuliza, ni fupi sana hilo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Soma andiko mwalimu.
Inasema 97.
Sikilizeni kwa makini, ukichokora tunachokora. Kama alivyosema wakati wote gavana Joho anasema
Inasema hivi.
Naam.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Muhammad tangaza aliyekuwa adui malaika huyu, nini? Kwa hivyo aliyekuwa adui, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Kama unajua lugha ya Kiarabu, kuna shada shada kidogo, kuna fataha fataha, kuna dhamma dhamma kidogo. Ala, wewe vipi? Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, huyo ndiye ameteremsha nini? Huyo adui aliyeteremsha Qur'ani ni nani? Mbili Alfarisi haraka haraka.
2 36.
2:36. Namsalimia salimia tu.
Inasema 2:36.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi.
Naam.
Aya ni ya 36 inasema.
Naam.
Lakini shetani
Lakini na ambaye shetani Shetani.
shetani yule ibilisi adui adui aliyo wale aliyo
Kumbe shetani ni nini?
Ndiye adui wa Jibril.
Na aliyekuwa adui ndiye aliteremsha nini?
Qur'ani.
Na huyo shetani alimfundisha Abi Huraira nini? Aya ya Qur'ani. Wewe usichokore my brother, nenda kwanza kaa chini.
Unajua shinda iko wapi? Mtume karogwa.
Aya.
Alikuwa anaandika yale ya aliyokuwa na uchawi.
Subiri, nitakuja kuchokora wewe, nenda katika ile aliyosoma. Ameuliza swali. Mwalimu, Timotheo wa kwanza 1:20.
Na mwalimu.
Wewe anzia 18 tupate uhondo vizuri.
1:20.
Umenikumbusha wewe mwalimu wewe.
Timotheo wa kwanza.
Naam, wa kwanza hujasoma. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naona kwa ishara mikono. Ah, tutazungumza baadaye. Soma andiko mwalimu wangu.
Mwalimu.
Timotheo wa kwanza.
Namkamata Timotheo.
1:18, yeye kasoma 20 kwa ujanja, hataki kusoma pale 18. Soma andiko mwalimu.
1:18.
Anzia hapo.
Inasema hivi.
Naam. Paulo.
Mwanangu Timotheo,
Mwanangu Timotheo.
Inasema na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya manabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine
Na kaza Naam. Sana. Ndiyo. Ili katika hayo Naam. Sana. Sana. Ambayo wengine wamesukuma imani ya Kristo mbali,
wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Tayari washangamia kwa habari ya kumwacha Yesu Kristo.
Inaendelea kusema
Sasa 20 na wataja hawa watu tayari wameangamia, wamekwenda wenyewe kwa shetani. Sasa sikiliza, nasemaje?
Katika hao katika hao walioangamia wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao Wameangamia.
Katika hao Ndiyo. wamo Himenayo na Iskanda, tayari walikuwa wamefanyaje? Wakaiwacha imani. Sasa mtu akiangamia akikata Mungu, unamwachia nani?
Shetani.
Wakigaragazana huko wanamalizana, wewe unakuja kusoma 20, unaona umeweka nini? 1983 Qur'an.
19
83, nikuonyeshe Allah wako naye anasema nini?
19 themanini na ngapi mwalimu?
Na tatu, mwalimu wangu.
Inasema Aya ya 80 83 iko hapa, inasema hivi.
Inasemaje? Unajua mwalimu, hii mada ni yako, umenisimamisha bure tu, hii mada ni yako tu bwana. Nimeshakuwa mzee. Nasemaje mwalimu wangu?
Inasema 19 83.
83, nimalize.
Ah, nimeikamata.
Hapa hapo.
Inasema Je, huoni ya kwamba tumewatuma mashetani mashetani juu ya makafiri?
Naam. Je, Allah Kumbe Allah naye ana kikosi cha kutuma kwenye nani?
Kwenye makafiri.
Kumbe Paulo wanamuonea bure. Unaona, wanaangalia, wanaandika, ameelewa. Ndio mambo yanakwenda hivyo tu. Usije hapa nilisilimu, nitoa shahada. Hapana, hapa ni maandiko my brother. Hapa sisi Yesu Kristo hajatuma kuja kuonekana, number one. Nimemaliza dakika zangu, natoa wasia. Ukiona tumeingia mahali usifikire tumekuja kuonekana. Sisi hatutembee kusifiwa, hatutembee tupigiwe makofi. Tumetembea kwa kitu kimoja, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi kwa hivyo nyinyi mpigeni makofi, sisi tuna nini? Kwa hivyo hawa usifikiri wanatupigia sisi makofi, wanamshangilia Yesu Kristo aliye hai. Wameelewa? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamehudhuria siku ya leo tu? Leo tu ndio mara ya kwanza umekuja. Unajua ilikuwa tumalize leo. Mnasemaje? Mnasemaje? Nataka sauti ya nguvu tuone. Mna hakika? Tuendelee. Siku kama ngapi vile? Wiki nzima. Tutaalikana. Aya, sasa wacha tugeuke upande huu. Waislamu tuendelee.
Wiki nzima kweli, insha Allah, idha arada maula. Basi jameni, walimu nasemaje? Hatuna budi.
Hatuna budi.
Na mimi nawahakikishia sisi tunafuata sheria. Asubuhi nitakwenda pale kwa polisi wagonge muhuri mwingine wa wiki nzima, si ni kweli? Haleluya. Kwa hivyo sasa mkutano unaanza kesho. Hizi siku tatu ilikuwa ni salamu. Haya, mwalimu tafadhali, kama nimetumia muda vibaya nisamehe.
Umetumia muda wako vizuri, hata ndio unakamilika hivi.
Sisi hatuna shida. Wewe unataka kuzungumza na Waislamu, sisi hatuna tatizo, kwa sababu usije ukakosa kuzungumza nao ukakimbia. Mumunulie kofia Baba, katika jina la Yesu Kristo. Sasa havai kofia, anavaa kanzu, anauza busaa huyu ama anauza mnazi? Mimi nimekuwa imamu, nimeswalisha misikiti, siwezi kuswalisha mtu ambaye hana msikiti, hana kofia. Unasimama vizuri, istau wa atadiru, unasimama vizuri, Allahu akbar. Oh, masaa, asante. Asante bwana. Na kesho mchague mada wenyewe.
Kwanza mimi nimekuwa nimemtega tu vizuri nyinyi na shetani, kwa kuwa Paulo alichukua wanafunzi wake akawapeleka mpaka kwa Himenayo na Iskanda ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Nyinyi na shetani, yani Wakristo na shetani, muna uhusiano gani? Hakujibu. Sasa sikiza, mimi nawajibu, Wakristo na shetani ndugu moja, tena kanisani. Wapi? 2:11 Ufunuo. Mimi nilikuwa nimekutega. Mimi sikutega, nakwambia kutoka Wakristo na shetani ngao moja, tena yani wanamsujudia Mungu, yani wanafanya ibada kwa pamoja kanisani. Hiyo hujasikia hiyo? 2:11 Ufunuo.
Inasema Yeye aliye na sikio,
safi. sikizeni nyinyi wote ambao mna masikio.
Yeye aliye na sikio, alisikie neno hili, ambalo Roho ayaambia makanisa,
aliye na sikio na alisikie neno hili ambayo Roho yawaambia makanisa, sio misikiti. Kwa hivyo sikizeni nyinyi watu wa makanisani. Twende.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
twende, Safi.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Na kwa malaika wa kanisa, sio kwa malaika wa msikiti, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye huo upanga mkali.
Haya ndiyo anenayo huyo mwenye upanga mkali. Sasa mwenye upanga mkali ni kina nani? Twende.
Inasema, endelea kusema, Wenye makali kuwili, na pajua ukaapo,
twende. makali kuwili, na pajua ukaapo wewe shetani,
ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Cha shetani. Kanisani ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Ndio maana Wakristo wakienda kanisani hawapati faida, ila ni kwa hasara tupu. Wapi? 11:17 Korintho wa kwanza. Hiyo mjaiona hiyo? Kanisani, anaenda kanisani kwa kuwa kanisani ndo anakaa kiti cha enzi cha shetani. Wakristo wote wakiingia kanisani hawapati faida isipokuwa ni kwa hasara. Wapi? 11:17.
Inasema hivi.
Safi.
Lakini katika kuagiza haya,
kiza, kwa kuwa kanisani ndiko kwenye kiti cha enzi cha shetani, nasema lakini katika kuagiza haya nyinyi siwasifu nyinyi Wakristo, ya kwamba mnakusanyika mahali Wakristo kwanza mnaambiwa sio kwa faida,
siwasifu, ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida, bali kwa hasara.
Kwa hasara. Sasa ni wapi hapo? Kwa kuwa kanisani ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Paulo anasema lakini katika kuagiza haya si wasifu Wakristo ya kwamba mnakusanyika mahali sio kwa faida, bali ni kwa hasara. Je, ni bama ni mangweni? Twende.
Inaendelea na kusema, 17 hiyo.
twende.
Inasema kwa maana kwanza mkutanikapo
Wakristo wote kanisani, Safi.
kanisani, nalisikia kuna faraka kwenu. Nami nusu na sadiki.
Na ndio maana makanisa yote hawaelewani. Wakatoliki wanawapinga Waanglikani, Waanglikani wanapinga WCK, WCK wanapinga sijui dhehebu gani. Ndio maana hampati faida isipokuwa ni kwa hasara, kwa kuwa kanisani ndio pamekaa kiti cha enzi cha shetani. Allahu Akbar. Waislamu, kufikia hapo mimi sina la kuongeza isipokuwa naomba sadaka kwenu. Mimi niko hapa na waomba sadaka kwenu, kama venye wanazungumzia hawa, wanasema kesho watakuwa hapa.
Mimi kesho na kwanza nawaomba sadaka kwenu. Yoyote yule ambaye ako na sadaka nipatie, alafu niwaelezea hawali ambazo kesho zitakuwa. Yoyote yule Muislamu ambaye ako na sadaka, kwa kuwa sasa hivi nataka niende nyumbani, sasa niwaelezea hawali ambayo itafuatilia baadaye.
Unajua kwa lugha nyingine kwamba ina maana kama hakuna sadaka unatoroka.
Twende. Mimi ndo hivyo.
Sasa
Si uongo, kwa sababu saa hii hata kuko na message, si kudanganye, ahwali ndo nataka kuambia waumini kweli.
Wewe zungumza, jamani, sisi hatuna tabia mbaya, maana tunamhitaji huyu, maana asipokuja hawa hawatakuja, ama mtakuja? So naona wanasema hawatakuja asipokuja. Kwa hivyo kumbe wewe ndio mwalimu, wale ni maamuma.
Sio hivyo. Mimi nawaomba sadaka zenu Waislamu. Kwa kuwa kesho mimi na hawali nimepigiwa simu, lazima niage kabisa, siwezi kuwa mnafiki ukasema kwa kesho eti nitarudi hapa. Saa hii nipande gari usiku niende Kirinyaga, simu iko hapa. Kama hukakatai niende Kirinyaga, napiga Sagana. Kwa Wakikuyu wote wanajua Sagana ni wapi. Kutokea 2015 hii ni kazi ambayo nafanya. Kwa hivyo si kazi ambayo nabahatisha. Kwa hivyo kesho mimi sitakuwa hapa. Siwezi kuwa ni mnafiki eti niwaambie waumini.
Sasa nafikiri ungewaambia hivi kama wewe ni mkweli.
Kama kweli nawaomba sadaka.
Subiri kidogo, Wacha nikusaidie. Wajua, nishakwambia wewe ulizaliwa katika Ukristo. Na Waislamu hata kama hawajui Yesu, lakini pia wana akili fulani, mara nyingine wanaelewa. Ndio naona hawajatoa hata shilingi. Wamekuwa pale ukawaambia wakakubali, kesho tunaendelea na nini? Na mkutano, si ni kweli? Huyu tumemzoea. Sasa leo nataka niwaambie ukweli kwa sababu mimi ni mtu mzima. Huyo bwana ana haki, amewaambia anakwenda wapi? Kirinyaga. Yeye hana lengo la kufundisha, ametumiwa message, anaenda mahala penye pesa. Kwa hivyo anakwenda huko, najua, na mkutano ambao anakwenda kufanya na ujua, maana wanaomuita anawajua, sio kwamba siwai. Kwa hivyo yeye asiwadanganye kwamba kuna mgonjwa wala hakuna cha kufiwa wala hakuna cha nani. Yeye anafuata penye nini? Penye pesa. Kwa hivyo nataka leo mjue kwamba huyo hana msimamo, mpe pesa nauli aweze kufanya nini? Kwenda. Nafikiri nimeeleweka. Ni vizuri tuweke mambo wazi, na sisi kama tutaendelea, nyinyi mtakuja, mtakuja, mna hakika au Wakristo wanawasikiliza? Kwa hivyo sisi tuende na mkutano. Maana si vizuri unafanya mkutano nafika katikati unawaachia watu. Waislamu watakuona mtu ambaye huna istiqama. Waislamu pia wanapenda mtu inaitwa istiqama. Hata na kufundisha Uislamu sasa bado hujui. Qul amantu billah thumma istaqim. Sema namwamini Allah kisha uwe na msimamo. Tuko pamoja? Sio kila tunapofanya mkutano unakuja unakimbia kimbia. No, mikutano nafanya kiheshima, kiadabu. Lazima nikuonye mbele ya Waislamu ili wakujue. Next owe unafanya mikutano ambayo imekomaa, because mimi napenda mikutano imekomaa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Jamani, msaidieni. Msaidieni pesa. Mtamwangalia baadaye. Haya basi, mimi nauliza swali kutoka pale. Acha na microphone. Usiongee. Acha na microphone. Acha na microphone. Maana mimi wakati mwingi nimewaambia mikutano tufanya, kama hawezi mkutano anasema mapema. Haya, sema mwalimu wangu. Nisomee Qur'ani chapa ya 8 niulize swali. Swali ndio nitakuja kujibu ukizungumza. Chapa ya 8. Inasema hii ni Qur'ani Al-Farisi. Haya, soma kila penye alama taratibu.
Inasema hivi.
Jamani sikilizeni swali wa Kristo.
Athari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Athari ya uchawi juu ya Mtume wanayesema ndio rahmatan lil alamin. Naam.
Inasema Swali la pili linalojitokeza kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi, uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ndio. ndio kwa mujibu wa hadithi maanake Muhammad mtume karogwa. Hiyo ni Qur'an.
Naye akawa mgonjwa.
Naye akawa nini?
Mgonjwa.
Si Biblia. Ndio.
Na ili kuiondoa athari hii ya uchawi.
Sasa mwalimu, geuza upande wa pili kwa sababu ya time, niulize swali.
Inasema hivi.
Kuna kipengele huko. Hapa hapo.
Aha, inasema hivi. Katika inasema
hapo kukonda konda nini nini hapo?
Inasema hivi.
Naam.
Katika nusu ya pili ya mwaka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza Akaanza kujihisi
ndio Akaanza kujihisi kwa sababu ya uchawi Kama vile si mzima.
kama vile si mzima. Siku 40.
Siku 40.
Za mwisho wa mwaka huo zikawa mbaya zaidi.
Zikawa mbaya zaidi kwa mtume kwa sababu ya uchawi.
Lakini athari kubwa kabisa,
Lakini hatari kubwa kwa Muhammad uchawi
iliyosababishwa na uchawi, iliyosababishwa na uchawi huo juu ya mtume ilikuwa ni kukonda tu.
Ndiyo. Ndiyo. Ilikuwa Mtume alikuwa anakonda.
Katika hali hiyo, ilikuwa ikimjia,
Katika hali hiyo ilikuwa Muhammad anafikiria. Jamani, hiyo si Biblia, ni Qur'an.
Ilikuwa ikimjia hisia
Muhammad alikuwa anafikiria
kuwa alikuwa ameshatenda kazi fulani, ambapo kwa hakika alikuwa alikuwa hajakifanya.
alikuwa kwamba amefanya kitu fulani Jamani, kwa ufupi, mtume, Biblia inasema hakuna uchawi juu ya nani?
Ya mtume.
Ya Israeli ama Yakobo. Kama kweli nyinyi ni wa kweli na mapepo ndio yanasababisha uchawi, swali hii Muhammad kurogwa ilisababishwa na mapepo ama na malaika? Umeelewa swali? Dakika 5.
Nyinyi mnahofia. Sijuzi mlitangaza kuwa leo Jumapili ni mwisho, na mimi nikapigiwa niende kwa mkutano mwingine. Kwa nini mnaongeza?
Ah, na tatizo. Tumeongeza. Subiri kwanza.
Kwanza Tulia. Haya, wacha nijibu swali lako, utakuja ukiongea. Huo ni muda wangu huu. Nyinyi juzi mlitangaza kuwa mnaanza Alhamisi, mwisho ni Jumapili, na leo nimetumiwa message naambiwa nahitajika mahali kwengine kwenda kuhubiri Injili. Kwa nini nyinyi bado mnakataa? Huyu anazungumzia tu mtume karogwa, sio mtume peke yake. Yeye amesema tu oh, eti ni Biblia hiyo ni Qur'ani. Mtume karogwa kwa namna yoyote ile, ili sisi Waislamu tutakapofanyiwa sihiri tusiende kwa washirikina, turudi kwa Mola wetu. Ndio maana Qur'ani inatuambia nini? Nipige 8:2 Qur'ani, alafu nirudi kwako. Sasa tukuangalie wewe, ndani ya Biblia kuna wachawi.
Inasema
Tena ndani ya Biblia kuna mtu alifufuliwa akaenda kuliwa. Hiyo aya imo kwenye Biblia. Kuna mtu alitolewa kaburini akaenda kuliwa. Piga hiyo aya.
Inasema
8:2, alafu nipitie watu wanasema iko wapi hiyo aya? Nenda Samueli wa tembeza vitu.
Hakika wanaoamini kweli
Hakika hakika wanaoamini kweli
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu,
hakika Waislamu kweli anapomwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, anapotajwa Mwenyezi Mungu, twende, nyoyo zao hujaa hofu, twende,
nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu safi,
wazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Ndio maana yoyote yule atakayerogwa asikimbilie kwa wachawi, amtegemee tu Mwenyezi Mungu peke yake. Huo ndio Uislamu kweli. Twende.
Hawana kuamini mizimu,
Hawana ili usiende kwa mizimu wala pango wala shetani wala makaburi Wala mengineyo.
wala pango, wala shetani, wala makaburi, wala mengineyo.
Hayo sisi Waislamu wa kweli tusiende. Hiyo ndio ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu katufundisha kupitia Mtume. Mtu atakaporogwa arudi kwa Mwenyezi Mungu, atawakali kwa Mwenyezi Mungu. Je, Biblia kuna wachawi? 8:9 Matendo. Biblia ndio imesema kuna watu tena wanaroga, alafu unasema wote hamna. Nenda ni vile tu muda, lakini piga Samueli wa kwanza 28, ukienda 3, ukipiga ukishuka hivi utapata mtu alifufuliwa kaburini.
8:9
Piga vitu.
Inasema hivi.
Twende.
Matendo hiyo Inasema Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
8:9. Twende. Na mtu mmoja jina lake Simioni, Safi. Alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. 13:6 Matendo.
13:6 Matendo.
Safi. Sasa jiulize, mtu mpaka anaandikwa kwenye Biblia kuwa ni mchawi, yeye alikuwa ameroga watu wangapi?
Inasema hivi, Inasema hivi, Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote cha mpaka Pafo, Wakaona mtu mmoja mchawi,
Twende. Twende. Safi. Wakaona mtu mmoja tena mchawi, manabii wa uongo ambao huwa wanatibu watu, kumbe wametegemea uchawi, sihiri.
nabii wa uongo,
Twende.
Myahudi, jina lake Bar-Yesu,
Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Lakini huyo ni Myahudi tena jina lake Bar-Yesu. Kwa nini hawa Wayahudi walikuwa ni wachawi? 8, nipige mbili mbili haraka haraka, kwa sababu atapita huko mbili. Sasa 2:101 Qur'ani. Huyu alikuwa ni Myahudi, ndio maana Wayahudi.
2:101 Qur'an.
Je, Qur'ani inazungumzia kweli kuwa Wayahudi walikuwa na mila hiyo hiyo ya uchawi? 2:101 Qur'ani Najua utapita hivyo viraka.
Inasema hivi.
Twende vitu.
2:101.
Eh, yatapiga 102. Ah, twende 101 Qur'ani.
Na walipojiwa Mayahudi
Twende. Na walipojiwa na Mayahudi, ndio maana pale tumepata Myahudi jina lake Bar-Yesu alikuwa ni mchawi. Mayahudi hao hao walipojiwa na mtume, twende.
Na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mwenye kusadikisha yale yaliyo pamoja nao, naye ni Nabii Muhammad.
twende, twende, Naye ni Nabii Muhammad, twende.
Kundi moja miongoni mwa wale waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
hao Mayahudi hao, twende, Taurati
Taurati, lilitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho,
lilitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho, twende,
nyuma ya migongo yao, kama kwamba hawajui, Wakafuata yale walioyafuata mashetani,
twende, hawajui, twende. wakafuata hayo Mayahudi, ndio maana wakawa ni wachawi, wakafuata yale walioyafuata mashetani,
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
yafi Twende.
Na Suleimani hakukufuru,
na Suleimani hakukufuru, ila hao
bali mashetani ndio walikufuru,
bali mashetani ndio waliokufuru. Twende.
Wakifundisha watu uchawi,
wakifundisha watu uchawi. Ndio maana Mayahudi, huyo Myahudi Bar-Yesu na Simeoni na huyo Simoni wakawa ni wachawi hao Mayahudi, kwa kuwa walichukua yale ambayo wakadhani yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani. Kumbe Suleimani hakukufuru nabii wa Mungu, isipokuwa wao wakadai katika ufalme huo. Kwa hivyo kufikia hapo, mi nasema nyinyi wenyewe mlianza kusema kwa huu mkutano mnaanza Alhamisi, mwisho Jumapili. Kwa hivyo huo ulikuwa ni mkataba, mkiongeza ni juu yenu. Kwa hivyo kusema kwangu mimi natoka, wacha kuweka viraka vyako katika mimi kutokea 2015 mpaka sasa hivi mahali popote nahubiri, na katika kaunti zote 47, yani kuna kaunti kidogo kama 17 ndo sijawahi kuhubiri. Kwa hivyo mimi nahubiri, lakini wacha kuweka viraka wewe ati mahali kwingine mimi naenda. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo bwana amejibu dakika 5, na mimi sikusema kwa ubaya, maana naona ni kama kijana mdogo anakasirika. Juzi tunaandaa mkutano Teso, akakimbia. Mimi napenda wazi, nataka muelewe. Na tuliandaa mkutano Teso, akakimbia. Waislamu wa pale, imamu mpigieni simu, akahangaika kutafuta walimu mpaka dakika ya mwisho imamu akapata. Kwa hivyo ni tabia zake. Namba 2, ukisimama mbele ya watu, wacha kuambia eti umehubiri sijui miaka mingapi. Wewe umeanza juzi kuhubiri ukiwa Nairobi, na mkutano wangu wa kwanza mimi Ismaili Saidi ndio kamwalika huyu, alikuwa hajulikani, hajui chochote. Tunaelewana? Hajui kuhubiri huyu. Nilimwalika Pipeline katika kanisa barabarani. Kwa hivyo asije akawadanganya kwamba amehubiri sana. Ninachosema aseme ukweli ili aonekane mkweli, lakini kuna kitu amesema na Mungu ambariki. Anakwenda kuhubiri Injili. Mumemsikia hivyo? Anakwenda kuhubiri nini?
Injili.
Anaenda kuhubiri nini?
Injili.
Haya, mimi na kamera ilikuwa inamuona. Kwa hivyo kumbe haende kuhubiri nini?
Injili.
Uislamu hana, anakwenda kuhubiri nini? Injili ya Yesu Kristo. Ina maana akiwa pwani anahubiri Uislamu, akienda kule anahubiri nini?
Ukristo.
Injili. Haleluya.
Ndio maana akasema roho ni ya Mkristo, mwili ndio Muislamu.
Yaani amenifurahisha leo mpaka anaona raha. Lakini sisi maadamu tumetangaza, kesho tutakuwa wapi? Ili tu make sure kwamba Waislamu wote wamekimbia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kesho tupo, Wakristo njeni. Nimemuuliza swali moja, wale waliosababisha uchawi kwa Muhammad alikuwa ni malaika ama ni shetani? Yeye amelihepa na Muhammad kweli karogwa, amekuja kama mengine. 2:102. Soma sasa Qur'ani yenyewe.
2:102.
Soma Qur'ani yenyewe aliyobangaiza. Wakristo tufanye kazi ya Mungu, msiwe waoga. Amen. Tuna haki ya kuhubiri. Anasemaje mwalimu?
Inasema hivi, 2:102 inasema, Basi na hawa wachawi.
msikilize aya ya Qur'an. Soma aya yenyewe kwanza mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Ndio.
2:102 inasema hivi mwalimu wangu, inasema Wakafuata.
Umeipata? Sikilizeni aya ya Qur'an, ni nani aliyeteremsha uchawi? Aha.
Wakafuata yale waliofuata mashetani.
Ndio.
Wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Naam.
Na Suleimani hakukufuru.
Ndio.
Bali mashetani ndio waliokufuru.
Bali mashetani Ndio.
Wakiwafundisha watu uchawi.
Ndio.
Inasema Waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Malizia. Naam. Ndio.
Na uchawi
Na uchawi uliteremshwa
uliteremshwa uliteremshwa kwa malaika wawili
au Aliteremsha uchawi kutumia malaika wangapi?
Wawili.
Kwa mujibu wa Qur'ani ndio Hapa inasema mashetani ndio alikuwa na uchawi, si ni kweli?
Haruta na Maruta.
Hapo chini ni malaika wangapi?
Wawili.
Ina maana wanataka kuziba tusijue ni mashetani. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Allah ndiye aliyeteremsha nini? Uchawi.
Uchawi.
Kwa mujibu wa Qur'ani. Kama anasema uongo, njoo hapa kesho nionyeshe kama ni uongo. Umetoa aya ambayo haijui. Mwalimu, hiyo nafikiri imemalizika, ameelewa.
Na mwalimu.
Nipigie Biblia kidogo, lazima nisafishe.
Aha.
10:8 Mathayo, tufunge mkutano.
18 Mathayo.
Mada ya kesho natangaza mapema. Mada ya kesho msikilize hapa vizuri. Kati ya Ukristo, unatangaza mwalimu somo mpo atangaze mada.
Sasa mwalimu nasoma kitabu cha 18 nasema
18 Mathayo.
Poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni, Toeni, Pepo.
Poseni wagonjwa, naam, ndiyo, toweni nini? Toweni nini? Toweni pepo. Ninawahakikishia mimi Ismaili Said nimezaliwa katika Uislamu, hakuna Muislamu anaweza kuondoa pepo. Nakwambieni, sio kapa kuwadanganya, hakuna. Ni jina la Yesu Kristo aliye. Ndio naona mpaka leo wameanza kukimbilia makanisani kuombewa. Amuwaone nyie? Ukitaka kujua kwa nini hawawezi, nenda kwenye channel yangu ya YouTube, andika tu X Imam TV, andika tu hivyo. Kuna mafundisho mengi nimeelezea kwa nini Wakristo Waislamu wanakwenda kanisani. Nenda tu X Imam TV kwenye YouTube utaiona. Hawawezi. Na ningekuwa na hakika Waislamu wanaweza wakondoa mapepo, singekuwa Mkristo mpaka wa leo, ningebaki msikitini. Hata usome Qur'ani kitajwidi, hata usome nini, you are wasting your time. Ndio kwa sababu tuko hapa. Mwawache hawa ambao hawajijui watangaze mada.
Tangaza mada ya kesho.
Na Wakristo msiondoke mpaka tuombe pamoja.
Salamu alaykum Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mada yetu ya kesho ni kuhusu Uislamu na Ukristo, ni ipi dini ya haki?
Inna dina inda Allahi lislam. Safi.
Lakini huyu akafilisika tu, hana lolote huyu.
Wewe ulikuwa unatangaza mada.
Ndio.
Unataka kuzungumza? Mpe kiti.
Hakuna kuzungumza.
Sasa mpe kiti, mpe kiti.
Sisi tunaenda
Wewe chap mpe kiti, nenda pale. Nenda pale.
Msikitini sala. Sala. Lakini mada yetu ya kesho kuhusu Uislamu na Ukristo, ni ipi dini ya haki?
Tumekubali kwa mikono miwili. Haya, tia dua bwana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Hayyu ya Qayyum wala yafutu bishay'in min ilmi wala yaudu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi yassir wala tu'assir wa tamimhu bil khair wa bihi nasta'in. Ya fatal qulub ya badial ajaib bi khairi alimna bi fadli qudratik wa bi karamik wa bi rahmatik ya arrahman rahimin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ashabihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana kijana mdogo wa Kiislamu, tukutane kesho. Wakristo sogeeni tuombe. Kama wewe ni Mkristo unaona unaguswaguswa na roho wa Bwana aliye hai, sogeeni. Mna kama jembali na sisi ndio wenye ukweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.